Okay. Naenda kunywa maji kidogo sasa, maana najua leo tutakuwa na session ndefu. Kwa hiyo that why nipata maji kidogo na maana nikatoa sekunde 30 za kujiweka sawa ili tuweze kuanza session yetu. Kwa hiyo dakika 30, sekunde 30 hope zimeisha. Kwa hiyo tunaweza tukaanza sasa. Nitajitahidi kuweka darasa letu katika mfumo wa story ili iweze kuwa rahisi mtu yote kuweza kuelewa. Niwakaribishe sana katika darasa letu. Darasa letu ni introduction about shitcoin trading, about cryptocurrency, jinsi ya kuanza biashara ya cryptocurrency. Kwa hiyo hapa tutaenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukaanza, ni jinsi gani historia yake hizi crypto mpaka leo zikawepo, lakini mtu anafunguaje account, anawezaje kufanya ukaguzi wa token, kujua token sahihi ya kufanyia trading na token scams zinakuwa katika staili gani, anawezaje kuzigundua token ambazo zinafanya vizuri sokoni na vitu kama hivyo. Sasa leo nitaenda kuhakikisha unaelewa teknolojia nzima na unaweza kujua kwamba kutokea hapo unaweza ukaanzia wapi. Yes. Sasa tuna ndo naanza kama hivyo. Katika maisha ya kawaida tuna mifumo ya kifedha, hope hilo wote pia huwa mnalifahamu. Tuna mifumo ya kifedha ambayo mifumo ya kifedha hii ilianzishwa miaka ya nyuma, sio kwamba ni mifumo ambayo ni mipya. Ilianzishwa miaka ya nyuma huko ambapo tulianza na barter trade. Ulikuwa ni mfumo wa mababu zetu ambao walikuwa wanautumia kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kipindi kile mtu alikuwa hana, ili aweze kupata kitu alikuwa inabidi awe na kitu. Kama ni mkulima alikuwa inabidi awe maybe kama ana mahindi, ana mchele, ana vitu kama hivyo, anahitaji kupata nyama au maziwa, ilikuwa inabidi akamfesi mtu ambaye ana hivyo vitu, kama ni mfugaji, wabadilishane. Kama anampatia nyama, yeye aweze kumpatia nini? Aweze kumpatia nafaka. Walikuwa wanabadilishana kwa staili kama hiyo. Sasa miaka zilivyokuwa zinazidi kwenda, ilionekana kwamba ni teknolojia ambayo inahitajika kuboreshwa zaidi. Yaani kwamba watu waweze watu wanataka kuiboresha zaidi kwa sababu bila kuwa na kitu huwezi kupata kitu. Unaona? Sasa hapa kilichokuja kufanyika ni kwamba walishift kutoka katika mfumo huu kwenda katika mfumo mwingine. Sasa katika kushift ina maana tunajua kadri siku zinavyoenda binadamu anakuwa anabadilika kutoka katika mfumo namba moja kwenda kwenye mfumo mwingine. Yaani anaboresha maisha. Kile kitu ambacho kilikuwa hakiko vizuri zaidi anakiboresha na kuja na kitu ambacho ni kizuri zaidi. Ndio maana tunaona teknolojia kwamba leo kutakuwa na hiki, baada ya miaka 10, miaka mingapi kunakuja tena kitu kingine kipya. Ndio hivyo ilivyokuwa. So baada ya kushift kutoka barter trade walihamia kuja katika mfumo mwingine mpya ambao ulikuwa unaitwa gold money. Sasa gold money ni teknolojia mpya ambayo ilikuja kuanzishwa kwa lengo la kuwa kama mbadala wa nini? Wa barter trade. Tunajua barter trade ni teknolojia ambayo ilikuwepo mwanzo. Sasa waliona pia ina madhaifu yake na mapungufu yake. Zatu wakaja kuanzisha gold money. Gold money ni aina ya mfumo wa kifedha ambao hapa binadamu alikuwa anachukua vipande vya dhahabu wanavichonga misili ya fedha, kama tunavyoona kwa mfano kama shilingi 500. Sasa vilikuwa vinachongwa misili ya sarafu, then ndio vinatumika kama njia ya kununulia vitu au njia ya malipo. Kadri miaka inavyoenda pia ilionekana na yenyewe sio system nzuri au yenye ubora zaidi. Wakaja ikagunduliwa teknolojia nyingine. Sasa teknolojia nyingine ilikuja gunduliwa na Wachina. Wachina walikaa chini wakagundua teknolojia ambayo hapa binadamu alikuwa anatengeneza fedha zinakuwa katika mfumo wa karatasi. Hapa rasmi ndio ikagunduliwa kitu ambacho kiliitwa fiat currency. Fiat currency ni pesa katika mfumo wa karatasi, na uzuri ni kwamba hizi fiat currency ni pesa ambazo zinatumika hadi hivi leo. Yaani hizi shilingi 1000, si shilingi 2000, 3000, hizi zote ni fiat currency. I think sijajua kama hapa na dira au na dola nikuoneshe kwa mfano, lakini naamini fiat currency kila mtu anazifahamu. Sasa tulivyogawanyika hapa nina dira mtu. That why nikizungumzia fiat currency namaanisha kitu kama hiki. Yaani hizi pesa katika mfumo wa karatasi. Ina maana huu ulikuwa ni mfumo namba 3. Toka tumetoka katika mfumo wa kwanza wa barter trade, tukaja katika mfumo mwingine ambao ulikuwa ni mfumo wa gold money, tukaja tukashift tukamea katika mfumo wa fiat currency ambao uligunduliwa huko China. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya binadamu kugundua fiat currency kwa China kwa ilivyogundua, sasa kila nchi iliupenda huu mfumo na ikawa ina introduce katika nchi yake kwa aina yake. That why tunaona tuna dirham. Hii ni pesa ya Dubai. Tunaangalia tuna, sijui kama nitakuwa na TZ shilling hapa. I mean hata dola sina. Lakini na mimi utakuwa unanipata. Tuna dola, I mean tuna TZ shilling, tuna Kenya shilling. Kwa kila nchi iliupokea mfumo kwa upande wake, ikawa imeanzisha teknolojia yake ya fedha zake. Ndio maana tunaona tuna pesa za nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ulisambaa duniani kote, na hapo rasmi ndio alianzishwa mabenki, yalianzishwa mataasisi, yalianzishwa yani mabenki na mabenki kwa ajili ya kuzisimamia fedha, mataasisi pia.
Mabenki kwa ajili ya kutunza fedha na mataasisi kwa ajili ya kusimamia hii mifumo ya kifedha iliyopo. Sasa tunaona kwa mfano kama sisi Tanzania tuna serikali ambayo serikali ndio inayozisimamia nini hizi fedha tunazozitumia. Sasa baada ya hii kitu imeanzishwa ndipo alifunguliwa mabenki. Mabenki kipindi hicho miaka ya nyuma ilikuwa hayapo, kwa maana yalikuwa hayana kazi. Sasa ndio anapata kazi ya kuweza kuzitunza hivi fedha na vitu kama hivyo. Sasa kadi ya miaka inavyoenda pia hii mifumo au mfumo wa pesa katika njia ya karatasi unayo madhaifu yake. Sasa madhaifu yaliyopo katika pesa hizi pesa zilizopo ni kushuka kwa thamani kwa fedha. Kwa hiyo ni madhaifu yaliyopo katika pesa katika mfumo wa karatasi. Sasa nitataja madhaifu machache kulingana na muda. Tukianza na madhaifu ya kwanza yaliyopo katika pesa katika mfumo wa karatasi. Dhaifu la kwanza ni kushuka kwa thamani kwa pesa. Nitakutolea mfano, leo ukiwa na shilingi maybe 5,000 au ukiwa na shilingi 1,000, miaka 10 mbele kitu ambacho unaweza kukinunua 1,000 kwa sasa hivi, miaka 10 mbele ile 1,000 haiwezi kununua tena kile kitu. Unajua kwa nini? Kwa sababu thamani ya vitu inapanda, ila bidhaa zile zinazidi kushuka thamani, zinazidi kupanda thamani kila siku. Ila pesa ile unayopata maybe unakuta ni pesa ile ile. Kwa hiyo kwa mfano kama 1,000 ilikuwa inaweza kununua mkate leo, miaka 10 inakuwa haiwezi kununua mkate kwa sababu thamani yake imepanda. Kama 1,000 ilikuwa inaweza kununua kilo moja ya sukari leo, miaka 10 mbele haiwezi tena kununua maana sukari imepanda. Kama 5,000 inaweza ikanunua leo sijui mafuta, miaka 10 mbele au 5 mbele ile 5,000 haiwezi kununua mafuta, ukuta mafuta yameshapanda labda ni 10,000 au 15,000. Hivyo ndivyo inavyokuwa, thamani ya vitu inapanda, lakini pesa kama ulikuwa unapokea maybe 100,000 unalipwa, unaenda kulipwa ile ile. Mtu ambaye anafanya kazi leo miaka 10 unakuta analipoga 100,000 ile ile, lakini vitu vinapanda thamani. Kwa hiyo unamkuta mtu kiaina yoyote ile, lazima kwake maisha yawe magumu, kwa sababu kuendana na maisha, labda mfumo wake wa fedha huo, yani kitu anacholipwa kiwe kinaenda kinaongezeka au kinapanda thamani yake. Umeona, ndio maana maisha yanakuwa magumu, kwa sababu vitu vinapanda thamani, lakini ile pesa unaoingiza wewe inabakia kuwa pale pale, ikiwezekana tena huwa inashuka. Sasa hapo kivyovyote vile lazima maisha yawe magumu. So kama ulikuwa umezoea unaweza kununua sukari, ukalipia kodi, ukanunua mafuta, sijui ukamtumia mama yako na nini, pesa inakuwa imeisha. Lakini sasa hivi mama yako anataka hela, labda maybe vitu vimepanda thamani, kwa unakuta pesa yako haiwezi ku avoid vile vitu. Ndio maana hapa tunakuja sasa mtu anatafuta uhuru wa kifedha kwamba inabidi awe na pesa nyingi ambazo zitaweza ku avoid kununua kitu chochote. Umeona? That way lazima unafanya labda kazi unaingiza kiasi kingi cha fedha ndio unaweza kupata uhuru wa kifedha kwamba utaweza kununua kitu chochote unachokihitaji muda wowote. Huo ndio uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha sio kuwa tajiri. Uhuru wa kifedha ni kuweza kununua kitu chochote unachokihitaji kwa muda wowote. Yaani leo hii mimi nikisema najisikia sijui niende nikale chakula fulani, niwe na uwezo wa kwenda chakula nikala kile chakula muda wowote. Sijui najisikia nikafanya kitu fulani au niende nchi fulani, niende wapi, naweza nikaenda muda wowote. Yaani huo ndio uhuru wa kifedha. Yaani kuweza kufanya kitu chochote muda wowote ambao wewe unausikia. Sasa uhuru wa kifedha ni kila mtu anatamani kuwa nao. Kwa sababu katika maisha hakuna mtu ambaye anatamani kuwa na maisha mabaya. Kila mtu anatamani kuwa na maisha mazuri, si ndio? Sasa ili kuwa na maisha mazuri sasa unajikuta inabidi uwe na labda mimi una kazi ambayo inakuingizia kiasi kingi cha fedha, au kama ni biashara ambayo inakuingizia kiasi kikubwa cha fedha. Umeona? Yaani madhaifu yaliyopo katika pesa. Kwa sababu pesa yenyewe inazidi kushuka thamani kila siku. Madhaifu mengine yaliyopo katika pesa ni kukosekana kwa uhuru wa fedha. Kwa mfano mimi leo hii nikiwa na shilingi maybe labda hata kama ni milioni 1 au hata milioni 100 au hata kama ni bilioni 1, ile fedha kwa nchi yangu ya Tanzania sio pesa yangu halali kabisa, kwa sababu ikitokea ile fedha nimepata labda shida nataka nikaitoe yote katika benki, changamoto nitakokutana nayo nitaanza kuwekewa sheria maybe kwa nini unataka utoe hichi kiasi chote, unafanya shughuli gani, unataka utoe hichi kiasi ukipeleke. Yaani kuna kona kona na maswali maswali. Pesa ni ya kwangu, nimeitafuta mimi, nimeweka mimi mwenyewe benki, lakini kwenye kuitoa naulizwa maswali. Au kama iko nyingi benki, naweza tu nikafuata nikaulizwa swali, wewe mbona una kiasi kingi cha fedha, unafanya issue gani na nini? Kwa unakuta pesa ni ya kwako, lakini unakuwa kuna watu yani kuna crash, kwani kuna watu wanaiangalia pia pesa yako. Kwa ni mojawapo ya madhaifu yaliyopo katika nini? Katika pesa ambazo zipo katika huu mfumo wa karatasi, kwa sababu ziko chini ya serikali, haziko chini yetu sisi. Ukitaka kujua kama pesa haiko chini yako wewe, natoa tu mfano mmoja kwamba jaribu kuchukua hela alafu ichome moto, yani ichukua hela jirekodi, unazichoma, unazikanyaga, sijui unazichana, alafu post hiyo video, utakachokutana nacho ndio utajua kwamba pesa huwa ni ya kwako au pesa iko chini ya nani? Ya serikali. Sasa hii ndio tatizo moja tulionao kwamba hata kama nikiwa na pesa benki nitakuwa ninafahamika mimi Michael Vedasto Masige ndo mwenye hizi pesa na picha yake inaonekana pale. So unapofungua akaunti ya benki lazima utaweka taarifa zako. Kwa hiyo unakuwa unafahamika kwamba mtu fulani fulani ndo mwenye hii akaunti na ina kiasi fulani. Umeona? Kwa hiyo kunakuwa kuna kama ufuatiliaji wa pesa zako. Sasa huu ni mojawapo ya kukosekana kwa uhuru wa pesa. Kama pesa ni ya kwangu, kwa nini siweze kuweka muda wote, nisiweze kutoa muda wote? Kwa mfano kama kwenye mitandao ya simu, kuna muda unaweza kutoa unaambiwa sijui kuna changamoto ya mtandao, sijui usijaribu baada ya masaa 24, au umetuma hela umekosea muamala, unaambiwa subiri masaa 24. Sasa kama una changamoto muda huo huo unataka ukaisolve, itakuwaje?
Haya, wanatoa zile taarifa, sijui fanya muamala wako mapema kabla saa 6 sijui usiku sijui nini, kutakuwa kuna marekebisho ya kimtandao. Nimepata changamoto usiku na hela yangu iko M-Pesa, iko Tigo Pesa, nawezaje nika solve hivyo vitu kwa wakati huu? Ina maana ni kitu ambacho hakiwezekani. Sitoweza tena kuitoa ile hela. Lakini hela ni ya kwangu, lakini siwezi kuitoa muda wote ambao nautaka mimi. Lakini muda wa kuweka, huwezi kwenda kwa wakala kuweka hela akakwambia hapana, kwamba kwa sasa hivi M-Pesa au Tigo sijui Airtel wamezuia kuweka hela. Ila kuna muda, kuna ukomo tu wa kutoa. Kwa mfano sijui kuna mambo ya migodi sijui nini, mgodi sijui songesha na vitu gani hivyo, unaweza kuweka hela yako kule, mwisho wa siku kutoka kukuta haipo. Sasa unajiuliza pesa ni yako, lakini unakuta kuna kama vitu fulani haviko sawa. Kwa hiyo ni baadhi tu ya madhaifu yaliyopo katika pesa katika mfumo wa karatasi, kukosekana kwa uhuru, pesa yako kutoweza kutumika nchi yoyote, kuweza kutuma na kupokea nchi yoyote. Kwa hiyo ni madhaifu yako mengi katika pesa, zinaweza zikaharibika, zinaweza zikachanika. Ikitokea leo benki ile pesa yako imepata crash yoyote, aidha imefilisika, sijui imeungua moto, sijui imefanya nini, pesa yako pia ziko hatarini. Unaweza usiwe na uwezekano tena kufanyaje wa kuzipata kwa wakati unaohitaji. Sasa ni mojawapo tu ya madhaifu. Sasa bana, kuna crash moja ambayo ilitokea ikapelekea mpaka kuanzishwa teknolojia mpya ambayo ni teknolojia ya cryptocurrency hata tunaizungumzia hivi leo. Sasa tunajua haya madhaifu yote yaliyopo katika pesa mfumo wa karatasi ndio yaliyopelekea kuanzisha teknolojia ya cryptocurrency. Of course ilianzia Marekani huko, ilitokea crash, watu walikopeshwa hela. Baada ya kuwa wamekopeshwa hela, kumbe zile hela tu ni watu wamekaa chini wakaprint pesa, watu wakakopeshwa, wamekopeshwa hela, mwisho wa siku wanakuja kudaiwa zile hela, hawajafikisha, hawajakamilisha, unajua mambo ya mikopo, hawajakamilisha kile kiasi. Watu wakanyang'anywa mali zao, mataasisi yao yakafungwa, watu wakanyang'anywa sijui ardhi na majumba na vitu kama hivyo, ikapelekea watu wakajinyonga, watu wakajiua. So ukija kuangalia kuna kama hakuna usawa kwamba watu wenye ngazi za juu wanakuwa wana control hawa watu wa hali ya chini. Kwa kuna kama unyanyasaji fulani katika mfumo wa kifedha uliopo hivi leo. That why ikaja kuanzia teknolojia mpya, teknolojia ya cryptocurrency. Sasa hii ni idea ya Satoshi Nakamoto ambaye alikaa chini akaona kwamba kunayo madhaifu katika pesa, kuna kukosekana kwa uhuru, kuna watu tu wanaweza wakazicontrol, usalama pia ni mdogo na vitu kama hivyo. Akaamua kuanzia teknolojia mpya. Of course lilikuwa ni wazo ambalo liliwazwa miaka ya nyuma kwamba hivi tunashindwa kutengeneza teknolojia ambayo itakuwa katika mfumo wa kimtandao. Kwanza itakuwa ni salama, itakuwa ni rahisi kutumia, itakuwa mtu anaweza kutuma na kupokea nchi yoyote, lakini mtu atakuwa anaweza kutoa hela yake muda wowote na kuweka hela yake muda wowote. Kwa hiyo Satoshi Nakamoto alikuja kuintroduce na kuanzisha rasmi. Sasa tunampa uhusika wa mtu, lakini hajafahamika kama ni mtu mmoja au ni kikundi cha watu, kulingana na akili iliyotumika kwa kutengeneza hii teknolojia. Ni akili ambayo ni kubwa zaidi. Hatuwezi kusema kama ni akili ya mtu mmoja, lakini kwa taarifa zilizopo linafahamika tu kama jina. Kwa hiyo halijajulikana kama linamtambulisha mtu mmoja au kundi la watu. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa nini iko hivi au labda alijihide na nini. Ukiangalia hii teknolojia inakuja ni kama mbadala wa teknolojia iliyopo. Yaani ni kwa mfano mimi sasa hivi kuna magari yanatumia mafuta. Maybe kwa mfano gari kama inatumia mafuta. Alafu mimi na introduce mfumo kwamba gari itakuwa inaweza kutembea bila mafuta. Unafikiri nchi kama maybe Dubai zenye haya manchi yenye mafuta yanaweza akakuelewa? Yaani wewe ni sekunde hii wanakuzima na unakuwa haupo. Ni kwa sababu unawaulia hawa biashara zao, unafanya hizi nchi za kitajiri na haziwi za kitajiri. Kusoma gari atakuwa hahitaji mafuta. Yaani wewe unakuja na mbadala wa kitu ambacho watu ndio biashara yao. Ina maana kivyovyote vile watakuua, watakupoteza. Kwa hiyo sasa hata katika crypto huo mfumo unakuja kuanzisha, unakuja kuwa kama ni unapingana na mabenki, unapingana na mifumo hii mingine iliyopo. That why huwezi ukakuta benki eti linakwambia tumia crypto, crypto sijui nini. No, huwezi kukuta kitu kama hicho kwa sababu inakuja kuwa kama mbadala, yani na features ambazo ni nzuri zaidi ya mfumo uliopo. That why hata kwa mfano kama nchi yetu ya Tanzania, rais alitangaza kwamba sijui BOT ifanyie sijui uchunguzi masuala ya crypto hivyo na hivi na hivi na hivi. Yaani sababu ni sawa sana unamwambia sijui, yani sijui nitoeje hata mfano. Yaani ni kama wewe kitu ambacho ukitaki ndio unaambiwa ukifuatilie, yani ambacho ni adui yako. That why ilipelekwa tu juu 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 kaishia angani. Rais akarudia tena kuongea mara ya pili, Rais huyu Samia akaongea tena ikaenda hivyo ikaishia angani angani. Ni kitu ambacho hakitokaa kietu akiruhusu wenyewe nako wale ni kile kinakuwa kama vile mpinzani wao. Umeona kitu kama hicho. Sasa crypto ipo katika mfumo kama kwa inakuja kwa mbadala. Sasa mfumo rasmi wa cryptocurrency. Cryptocurrency tunazungumzia ni sarafu za kimtandaoni ambazo zimeanzishwa imani crash ilitokea mwaka 2008 hapo mwaka 2009. Idea ilikuja, teknolojia ndio ikaanzia pale mwaka 2009. Sasa mwaka 2009 teknolojia inaenda kuanzishwa, Inaanzishwa akiwa ametengeneza sarafu ya kwanza ambayo ni sarafu ya Bitcoin. Sasa sarafu ya Bitcoin ni sarafu ya crypto ya kwanza kuanza kutengenezwa, ambao waliipa features wakasema kwamba Bitcoin tunaipa sifa kwamba hizi sifa zote tulizozitaja kwamba itakuwa ni rahisi kutumia, mtu atakuwa na uwezo wa kutuma na kupokea nchi yoyote. Yaani kwa mfano kama unataka umtumie hela mtu, utakuwa yaani nchi yoyote unaweza kutuma hela. Lakini kitu kingine mtu atakuwa na uwezo wa kumiliki pesa yake kwenye akaunti yake. Kwa mfano mimi ndani ya wallet yangu nikiweka pesa zangu, nitakuwa mimi ndo nayozimiliki. Hakuna mtu mwingine mwenye access na akaunti yangu, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuingia katika akaunti yangu sio akazitoa, sijui hakuna mtu ambaye atakuwa na control mfumo kama vile tunaona maybe serikali ndio iko katika mfumo wa pesa zetu. Hakutokuwa hapa katikati kuna mtu. Kwa mimi mmiliki wa wallet ndo owner wa zile pesa zangu, na uwezo wa kuzitoa na kuziweka muda wowote, sihitaji mtu kati tena hapa katikati. Lakini pia iwe rahisi kutumika, umeona? Kusiwe kuna vigezo na limit kwamba usipokuwa na miaka 18 huwezi kufanya nini. Huku ni simple kwamba mtu hata kama ni mtoto, yeye kama mtu anaweza kutumia simu, afungue akaunti yake, aendelee na biashara zake nyingine. Unaona, kwa hakuna limit. Lakini kitu kingine huwezi kumfuatilia mtu kujua ana shilingi ngapi au ana kiasi gani. Na hata kama utajua huwezi kumtambua kwa picha wala kwa sura wala kwa jina. Kwa sababu unapo create account haikuhitaji uweke jina wala picha. That way inatengeneza usafe au usalama fulani wa kwamba hutoweza kumfuatilia fuatilia mtu mambo yake. Kwa hiyo kunakuwa kuna kama private usiri katika taarifa za mtu. Kwa hiyo alivyoanzisha huu mfumo alitengeneza kitu ambacho kinaitwa blockchain. Sasa blockchain ndio inasimama tuseme ni kama roboti ambalo lenyewe linahakikisha taarifa zote zinaenda katika mstari ulionyooka. Yaani hakutokuwa kuna mtu hapa katikati wa kusimamia hii mifumo. Yaani hakutokuwa kuna mtu kwamba atasimamia, ataangalia huyu ameweka, ametoa, huyu amefanyeje, hapana. Kwa hiyo tunamweka hapa blockchain technology, yeye atakuwa kazi yake ni kuhakikisha data zinaenda katika mpangilio mmoja. Kwamba wewe kama umeweka hela inatambua kwamba umeweka, ukitoa inatambua. Kwa hakuna, unajua kwa mfano nikiweka robot hapa nikasema kila mtu ambaye atapita hii njia ataingia humu ndani, achukue shilingi 1000 aweke hapa ndo apite. Ina maana wewe ukija na 2000 au ukija ukaniambia, ah, ise robot mwanangu, hebu mimi nisaidie bwana, mimi tumetoka mbali. Robot haikutambui, ina maana si haina hisia zile za binadamu. Ina maana yenyewe itatambua tu kwamba atakayeweka 1000 ndo atapita. Ina maana kama hujaweka 1000 itakuzuia kupita. Sasa hivyo ndivyo blockchain technology ilivyo, kwamba yenyewe inatambua tu taarifa sahihi kwamba ukiweka hela umeweka, ukitoa umetoa. Kwa hiyo haifeki taarifa, taarifa zinaenda katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo hata wewe huwezi kufeki, yaani ukafeki taarifa kwamba umeweka hela ufanyeje, sijui hela ionekane hujaweka, au umeweka hela ionekane kwamba unayo hela nyingi. Kwa hiyo unakuta kama umeweka shilingi $100 kwenye wallet ni $100. Umetoa ni zimetoka. Hakuna mambo ya kurudisha miamala, hakuna mambo ya nini. Yaani vitu vyote vinaenda katika mstari ambao ni mmoja, yani hakuna udanganyifu ambao unakuwa hapo katikati. Kwa akaweka usalama na hii blockchain technology ikawepo katikati. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliyetengeneza teknolojia hii akajinyang'anya access. Ni sawa sana wewe utengeneze kitu afu ujinyang'anye funguo, ufunguo uyeyushe. It means kwamba hakutokuwa kuna mtu mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kuingia, wewe mwenyewe utengeneza, hautakuwa na uwezo hata kuingia, sio ukaedit au ukaweza kuaccess account za watu. Yeye mwenyewe alijinyang'anya kitu. Kwa sababu moja ya sifa ambayo alikuwa anahitaji ni hii teknolojia iweze kujiendesha yenyewe, yani kusiwepo na mtu kati. Umeona? Kwa hizo ni sifa zilizopo. Sasa wakaanzisha Bitcoin, ikaanzishwa Bitcoin ni sarafu ya kifedha ambayo ipo katika iko kiteknolojia. Unajua kwamba pesa zetu hizi tunazitumia katika mfumo wa karatasi. Sasa tunahama kutoka kuishika hivi hela, tunakuja pesa yako unaimiliki tu ndani ya simu. Yaani ni rahisi useme inawezekanaje? Ni mfano tu mdogo. Si una simu kwa M-Pesa, si una hela, Tigo Pesa si una hela. Nikikwambia hebu ishike hiyo hela ambayo iko Tigo Pesa hapo sasa hivi unaweza? Au ishike hiyo hela yako iko M-Pesa hapo sasa hivi unaweza? Uwezi. Ila si unatoa, unajua kwamba una 100,000, una 200,000, una 10,000, una 5,000, si unajua. Lakini pesa ni nini? Pesa ni namba ambazo zipo ndani ya wallet yako. Na maana ukienda kwa wakala ukatoa 100,000, yeye anadhibitisha kwamba kweli umetoa 100,000 anakupatia pesa. Kwa lakini pia unaweza ukachukua hiyo M-Pesa yako ukaenda ukalipia bidhaa ukalipia mpaka ikabakia zero. Kwanza tukubaliane kwenye pointi moja kwamba pesa ni namba, pesa sio karatasi. Pesa ni namba. Kwa hiyo maana namba ndio pesa yenyewe sasa. Kwa namba kwa mfano kama ni milioni 1 inasoma kwenye wallet, unaweza ukalipia bidhaa mpaka ikaisha bila kushika kabisa karatasi. Sasa teknolojia imekuja kwenye mfumo kama huo kwamba kutakuwa kuna wallet special za crypto ambapo utakuwa na pesa zako ziko ndani pale ya wallet. Kwa hiyo wewe ukituma, umetuma, umepokea. Yaani mambo yako tutakuwa tunamalizia kwenye simu, yani hauna haja ya kushikashika hela, sio na vitu kama hivyo. Lakini if unahitaji kuishika hela cash kwa kufanyia mambo yako mengine, utakuwa una uwezo pia wa kuitoa. Utaitoaje? Utakuwa unaweza kui-exchange, kuitoa katika crypto, unaitransfer kuipeleka katika pesa ya nchi yako. Ambapo katikati kutakuwa kuna mawakala ambao ndio kazi zao. Wakala atakuwa na uwezo wa kukonvertia pesa yako, kama ambavyo unaweza kwenda kwa wakala, una pesa kwenye simu akakutolea akakuwekea. Kwa hiyo kwenye crypto pia kunao mawakala kama ambavyo kwenye ma forex na nini, sio na mabroker, sio na watu gani. Kwa huku pia kutakuwa kuna mawakala ambao kazi zao wenyewe ni kuhakikisha kwa mfano umeenda kutoa hela, Unao pesa tayari kwenye wallet yako, unataka kutoa, maybe usha trade umepata faida. Yeye utaenda utamuuzia zile crypto zako ulizonazo. I mean utampa kama ni za kiasi fulani utamtumia, ukishamtumia atakutumia cash katika mtandao wowote, aidha ni benki, aidha ni mitandao ya simu, atakuingizia hela yako bila changamoto yoyote. Iwapo unataka kuweka, utamtumia cash, atakutumia crypto ndani ya wallet yako, utaendelea na shughuli zako nyingine. Kwa hiyo hapo nimejibu swali la kwamba jinsi gani mtu anaweka hela katika account na jinsi gani mtu anatoa pesa katika account. Sasa tunahama hapo. Tumeshaelewa kwamba mtu anawezaje kuweka pesa au kuweka pesa.
Waulize mpaka hapo wamesikia kwanza mambo yote, kama wamesikia waonyeshe reaction.
Okay, sasa tunaendelea kwa pamoja, lakini nisiwe ninaenda mbele peke yangu, nikawa nawaacha nyuma. Si ndio? Nisiwe nikawa naendelea peke yangu kumbe nawaacha nyuma. Sasa kama tuko pamoja mpaka sasa hivi ninapozungumza na sauti ipo clear na unanisikiliza kwa makini na tunaelewana, weka like hapo emoji ili nijue kama tuko pamoja ili tuweze kuendelea. Lengo langu nataka nisimwache mtu yeyote nyuma. Kwa hiyo kama tuko pamoja, weka emoji. Kwa emoji nitaona then nitaweza kuendelea. Okay, naamini tuko pamoja. Sasa tumeweza kuona kwamba jinsi mfumo huu ulivyo. Sasa ilianzishwa sarafu ya Bitcoin ambayo ilikuwa ni sarafu ya namba moja au sarafu tena sarafu moja tu ya Bitcoin. Ikapewa sifa hizo zote kwamba pesa hii utakapokuwa nayo haimaanishi miaka 10 mbele itakuwa ni Bitcoin ile ile uliyoinunua kwa thamani ile ile. Kwa hiyo iwe na tabia ya kupanda thamani siku baada ya siku. Leo hii ukinunua Bitcoin za 100,000, za shilingi 100,000, miaka 10 mbele thamani yake imeongezeka hata ziwe 300,000, 400,000, 500,000. Ina maana ziweze kuavoid kununua vitu ambavyo vina thamani kwa muda ule wa miaka ya mbele. Sio kama hapo mnanielewa. Kwamba mimi wewe ukiwa shilingi sasa hivi na shilingi 10,000, mimi nikachukua shilingi 10,000 yangu nikanunua Bitcoin. Miaka 10 mbele 10,000 yangu haitakuwa 10,000, maybe itakuwa imepanda thamani, iko 100,000, iko 50,000, iko shilingi ngapi. Ila wewe ile 10,000 yako itabakia 10,000 vile vile. Ina maana kama vitu vimepanda thamani, 10,000 yako itakuwa haiwezi kununua, ila mimi pesa yangu itakuwa imeongezeka thamani, itakuwa inaweza kununua tena, inaweza ikabakia na change. Hii ndio sifa ambayo waliweka katika teknolojia hii. Sasa miaka zilienda zilienda, ilipofika mwaka 2012 Bitcoin ilikuwa inaendelea kupanda thamani kama kawaida. Yaani ilianza hivyo dola 0.5 ambayo sasa ni 1500, ikaenda mara dola 2, mara dola 10, watu wanaenda kuidharau mpaka kuna historia moja ya jamaa ambaye alichukua Bitcoin akaenda kununulia, nadhani ni pizza kama sijakosea. Unaona, alichukua Bitcoin 10,000 akaenda kununulia pizza. Sasa imagine Bitcoin 10,000 angekuwa nazo sasa hivi angekuwa nani? Ambao sasa hivi tunavyozungumza thamani moja ya Bitcoin ni almost zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Na nadhani sio zitakuwa zishafika milioni 300 hivi Bitcoin moja ambayo ilianza ikiwa na thamani ya shilingi 1500. Kwa hiyo yeye alichukua Bitcoin 10,000 akaenda kuzinunulia pizza. Yaani jinsi walivyokuwa na udharau mfumo, na ni vitu vya kawaida siku zote. Kitu chochote kipya kinavyokuwa kinaanza, watu huwa wanakipuuzia, wanatukana, wanadharau. Yote hiyo ni kwa ukosefu wa knowledge. Zatu hata kuna watu leo bado wanaita sijui crypto scam, sijui nini. Wapo watu wengi tu. Kwa hiyo kitu chochote huwezi kushangaa kuona mtu anakiita ni scam au anakidharau. Hauwezi ukikepu kitu duniani ambacho kila mtu anakipenda. Sio, unanielewa? Mfano mpira. Si kila mtu anapenda mpira, ni asilimia nyingi watu wanapenda mpira. Kuna watu, kwa mfano mimi sipendi mpira. Yaani mimi na mpira ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukanikuta eti nimekaa naangalia sijui mechi ya nini. Umeona? Lakini kuna mtu mwingine mpira umwambii kitu. Kwa hiyo na ni kitu kizuri, sio kwamba ni mpira ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, umeona? Kwa hiyo kuna vitu vipo kwamba kuna watu wengine watavipenda, kuna watu wengine watavipenda, yani sio biao kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ilipofika mwaka 2012 watu teknolojia hii walikuwa wameipenda. Sasa kwa wakati teknolojia hii walikuwa wameipenda, wameona ni nzuri. Wakafikiria kwamba hivi kwa nini tusitengeneze crypto coins nyingine? Tujue tuna sarafu moja tu ya Bitcoin. Sasa hii sarafu moja ya Bitcoin tukiangalia, tukitaka tuzalishe crypto coins nyingine haiwezekani kulingana na mfumo ambao tumeitengenezea. Sasa hapa kitu ambacho kinaenda kufanyika ni nini? Ni kwamba walisema tunabidi tuanzishe sarafu ya pili ambayo itakuwa na uwezo wa kusaidia crypto coins nyingine kutengenezwa. Hapa ndipo ikaenda kutengenezwa sarafu ya pili ambayo ilikuwa inaitwa, I mean, ilikuwa inaitwa Ethereum. Ethereum sarafu ya pili ambayo ilitengenezwa mwaka 2012 kwa lengo la kusaidia crypto coins nyingine ziweze kutengenezwa. Hapa ndio ikaanzishwa rasmi Ethereum. Sasa Ethereum ilikuja kuanzishwa kwa lengo la crypto coins nyingine ziweze kutengenezwa. Kuanzia hapo ndo zikaanza kuzaliwa crypto coins nyingi. Yaani mpaka leo tunazungumza kuna ma crypto mengi zaidi. Yaani utasikia kuna Doge zikaanza kuanzishwa hapo, coin za Doge, sijui Litecoin, utasikia sijui Solana, utasikia yaani crypto coins nyingi zikazalishwa kwa sababu Solana ilikuwa na uwezo wa kuweza kusaidia crypto coins nyingine nini kuweza kutengenezwa. Sasa baada ya kuwa zimezalishwa hizi zikaanza kuzalishwa altcoin, zikaanza kuzalishwa memes coins, zikaanza kuzalishwa shitcoins kutoka ndani ya coin, umeona?
Vitu ambavyo nitavielezea hapo mbele kidogo. Kwa hiyo zikazaliwa crypto coins nyingi na ikawa teknolojia kubwa ambayo watu wakaanza kuipenda na sifa zake zikazidi kuwa nzuri zaidi. Sasa idea ya hii teknolojia ilikuwa ni kwamba ni mfumo wa kifedha ambao mtu ataweza kutuma na kupokea, ataweza kuhifadhi pesa zake katika akaunti yake. Yaani sifa zilikuwa tu ni kama hizo, kama nitunze hela, nitume na kupokea, yaani vitu vyote vimeishia hapo. Sasa wakaja kugundua kwamba hivi mbona nikiwa nimenunua Bitcoin zangu leo, mbona baada ya miaka 10, 20 thamani yake inakuwa iko juu zaidi? Hivi mbona ni kama uwekezaji fulani kwamba ninaweza nikawa naweka hela yangu huku kuliko nikaweka benki alafu nikapewa sijui kiasilimia 8 sijui kwa mwaka. Nikiweka huku ndani ya miaka kadhaa nakuta thamani imepanda mara 10 zaidi. Kwa nini nisiwekeze huku pesa zangu nikawa natengeneza faida? Sasa wakaona kumbe teknolojia ya crypto kumbe pia ni fursa, umeona, ya kuweza kutengeneza fedha. Hapa ndipo wakaona kumbe tuanzishe fursa ndani yake, watu watumie teknolojia hii kama sehemu ya kuingiza kipato. Sasa hapa ndo zikaanzishwa fursa mbalimbali katika teknolojia ya cryptocurrency. Hapa tunaona zikaanzishwa trading, hapa tunaona yakaanzishwa mambo ya staking, hapa tunaona kuna fursa tofauti tofauti, mambo ya NFT, mambo si ya fan token, mambo ya liquid provider, sijui kuna yani kwenye cryptocurrency kunazo fursa nyingi. Lakini kulingana na muda wetu sisi tutaongelea hiki kipande kimoja cha trading. Kuna mambo ya staking, kuna mambo ya NFT, kuna mambo ya yani fursa zipo nyingi ndani ya cryptocurrency. Ukipata muda wako utaenda kujifunza zaidi. Sasa mimi nitazungumzia hapo upande wa trading. Katika trading hapa wakasema kwamba sasa mtu ataweza kufanya biashara. Trading ni kufanya biashara. Sasa mtu akisikia trading mwingine huwa anachanganyikiwa. Trading is a business. Trading ni mfano wewe katika maisha ya kawaida utoke hapa uende Kariakoo kanunue vitu kwa thamani ya chini, urudi mtaani kwako uviuze kwa bei ya juu. Pale umetrade. Yaani kama umeenda umenunua raba maybe, I mean nitoe tu mfano mdogo, utoke Tanzania umekuja maybe Dubai umenunua simu, umenunua abaya labda kwa 50,000 50,000, ukaja Tanzania ukaziuza 200,000, 300,000. Hapo umefanya trading kwamba huku ulizinunua thamani ya chini, kule umeenda kuuza thamani ya juu. Ambapo katika trading hiyo kuna kitu kinakuja kinaitwa chart. Unaweza ukachorea chart kwamba ulienda kununua abaya hapa chini ilikuwa labda ni shilingi 50,000, lakini ulivyoifikisha Tanzania ukapandisha bei ukaja kuiuza 200,000. Kwa hiyo ina maana kumbe unapofanya trade katika maisha ya kawaida pia tunaweza tukakuchorea chart inayoonyesha bei, na ulivyomuuzia huyu 200,000 alitoka hapo akaenda akamuuzia huyu 300,000. Huyu yule muuza 300,000 alitoka hapo akamtafuta tajiri fulani ambaye anaga mambo mengi, akaenda akamuuzia 400,000 mpaka 500,000. Ina maana tunachora trade, bei ya abaya ilianza huku Dubai ikiwa ni shilingi ngapi? 50,000. Akachukua huyu akaenda akauza kwa 200,000, huyu akaenda akauza 300,000, huyu akaenda kuuza. Huyu alipofika huku maybe maisha yalimpiga ikashuka bei, akaja akaiuza huku labda shilingi tena 40,000. Kwa hiyo chart ni inakuwa inaonyesha trending ya bidhaa kipindi inapanda na kushuka thamani. Sasa katika cryptocurrency ni the same pia, kwamba leo hii unapofanya trading huku ni kitendo cha kuchukua hizi crypto coin zikiwa zina thamani ya chini, alafu kwenda kuziuza baadaye thamani yake ikiwa imefanyeje, ikiwa imepanda. That way chart unakuta kuna muda inapanda na kushuka thamani, maana thamani kwa mfano maybe thamani ya Bitcoin kuna muda huwa inapanda, kuna muda inashuka, kuna muda inapanda, kuna muda inashuka. Kwa hiyo ndio maana tunapata chart pia katika trading. Kwa hiyo concept ya chart utakuwa umeelewa na concept ya trading utakuwa umeelewa. Sasa trading zimegawanyika gawanyika huko kwenye crypto. Kuna trading ya spot, kuna trading ya future, lakini kuna trading ya hizi memes coin pamoja na shitcoin trading. Hizi zote nitazifafanua. Tukianza na future, tuanza na future trading ambayo imebase pia upande wa pili. Future trading ni the same na watu wanaofanya trading ya forex. Ni trading ambayo mtu ana trade Bitcoin, ana trade sijui Solana, ana trade sarafu mbalimbali, lakini anazitrade zikiwa zina thamani, yani zikiwa zinatoka chini zinapanda juu, lakini pia anatengeneza faida zikiwa zinatoka juu zinashuka chini. Yani kote kote tu, sarafu ikiwa inapanda juu anaweza katrade akatengeneza faida, lakini pia ikiwa inatoka juu inashuka chini anaweza katrade na akatengeneza faida. Hii ni future trading ambayo inapatikana ndani ya exchange. Exchange ni application ambayo mle ndani unakuta kuna features tofauti tofauti. Lakini tukizungumzia wallet, wallet ni pouch ambayo inakuta na features tu chache. Sasa hii future trading inapatikana ndani ya exchange, lakini pia aina nyingine ya trading ni spot trading, nyingine inapatikana ndani ya exchange. Hii yenyewe unadili na sarafu, kuna sarafu mpya maybe imelistiwa au kwenye exchange, au unakuta tuna trade sarafu ambayo ipo sokoni kama Solana, unaichukua ikiwa na thamani ya chini, ikipanda kidogo unachukua faida yako, lakini hii inahitaji uwe na mtaji mkubwa. Kwa hiyo thamani yake zinapanda kwa pointi ndogo. Kwa hiyo ukiwa na mtaji mkubwa unakuta at least unatengeneza faida kidogo, yani unataka una mtaji hata wa dola 5,000 Afu unakuwa unatafuta dola 20 au dola 10 na ngapi, kwa sababu kule thamani ya market cap zake ziko juu na thamani yake ipo juu. Umeona, hiyo ndio spot trading inakuwa inafanyika ndani ya exchange. Tukija katika trading ya shitcoins pamoja na memes coin, hii haifanyiki katika exchange yoyote. Hii inapatikana ndani ya wallet. Wallet kwa mfano kama Trust Wallet, kwa mfano kama Phantom Wallet. Wallet ni application tu ambazo hata sasa hivi ukichukua simu yako ukaenda Play Store unazikuta. Kuna Trust Wallet, kuna Phantom Wallet, sijui MetaMask, zote zipo nyingi sana. Sasa trading ya shitcoin inadili na zile sarafu mpya ambazo zinaingia sokoni ambazo hata hazijafikisha vigezo vikubwa vya kulistiwa katika exchange zingine kubwa. Ikifika token I mean coin imetoka huko au token ikaenda ikalistiwa katika exchange, jua hiyo token ni sarafu kubwa ambayo thamani yake pia imeshaenda juu zaidi. Hizo ndo zinakuwa token mbalimbali. Sasa ndo zinakuwa trading ya memes coin pamoja na nini na shitcoin. Sasa mara nyingi shitcoin and memes coin ni token ambazo huwa zinaishia katika level ya wallet, hazifikagi mbali. Lakini ni zile token ambazo zinakuwa ni mpya zimeingia sokoni, lakini thamani yake inakuwa bado iko chini, hazijafikia thamani ile ya juu mpaka kufikia maybe kufika mbali au kuwa na market cap kubwa, lakini ndo zimeingia sokoni muda mfupi, watu wanakuwa wanazitrade kwa lengo tu la kutengeneza faida. Zingine haziendelei, huwa tu zinaishia hapo hapo, mwisho wa siku zinapotea, yani unakuta hazikai kwa muda mrefu. Kwa hiyo ili ufanye hii biashara unatakiwa tu kujua muda sahihi wa kuingia na muda sahihi wa kutoka. Yani ni kama trading ambayo inahitaji uwe mjanja, yani ujue muda wa kuingia na muda wa kutoka. Unaona, pia uwe na muda wa kufuatilia hizi charting na nini na nini hivyo, kwa sababu wanaozipandisha thamani ni watu na wanaozishusha thamani ni watu. Wakinunua kwa wingi itapanda, wakiuza kwa wingi itashuka thamani. Umeona? Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba muda wa kuingia na muda wa kutoka. Hiyo ndio knowledge kubwa sana katika trading ambayo ukijua umemaliza biashara hii. Sasa utakuwa umeweza kupata concept ya hizi trading zimekaaje. Tukianzia hapo kuanzia shitcoin trading, ukiangalia nataka kufanana na spot trading, lakini yenyewe ipo katika mfumo kama huo na tunaitrade tu ndani ya wallet. Na mimi kwanza hapo utakuwa umepata concept kuanzia crypto mpaka tunakuja kwenye fursa mpaka tunakuja kwenye nini, kwenye shitcoin trading. Na mimi tu hapo tutakuwa tumepatana. Sasa darasa yetu sio refu. Yaani mimi naamini mpaka hapa tu yani nishamaliza, ushanielewa. Sasa nachoenda kukuelekeza sasa how to start. Si ndio? How to start, nitaanzaje? Ehe, nitaanzaje maybe trading ya shitcoin? Nitaanzaje? Nitafunguaje hizo wallet? Inabidi nifanyeje? Zinatumikaje? Wallet gani zinatumika? App gani natakiwa niwe nazo? Hiyo ndo concept inayofuata hapo. Sasa hapa kama kuna maji kidogo, vuta sehemu unywe, maana tunaingia kwenye kipengele kitamu zaidi. Vuta maji unywe kabisa hapo ili tuingie kwenye kipengele kitamu. Natoa kama sekunde 3.
Umezima zote kamera na nani? Noma sana.
Huku wako wangapi? Mbona huku ndo wengi, huku wadogo?
Shangaa sasa.
Eh?
Huko wanafika 50 wanatoka.
Wasenge.
Ngoja hao niwafurahisha, hao ndio niko nao karibu hao. Ndio tatu zimeisha.
Inabidi tuendelee tuwahi kumaliza.
Eti.
Okay. Tuweze kuendelea sasa. Tunapotaka kuanza biashara ya trading au biashara ya shitcoin trading, ni vitu gani mtu anatakiwa kuwe navyo au ni vitu gani mtu anatakiwa kuvizingatia? Si ndio? Twende sawa. Ninapotaka nianze biashara ya shitcoin trading, kitu namba moja natakiwa niielewe shitcoin trading ni nini. Zaidi nimeshakupa review kidogo hapo umeweza kuielewa. Lakini kitu namba mbili natakiwa nijue natakiwa nitumie vitu gani katika trading hii. Sasa hapa tunazo application ambazo unabidi uwe nazo. Application namba moja ni application ya Phantom Wallet. Hii ipo tu Play Store hapo. Phantom Wallet. Mnao take notes and can hiyo. Phantom Wallet. Kitu cha pili ambacho unatakiwa uwe nacho ni application ya Telegram. Application ya Telegram uwe nayo, umefungua account yake na hakikisha ipo clear vizuri. Kwa mfano kwa Tanzania huwa inasumbua sumbua, kwa make sure umewasha VPN zako vizuri, inafanya kazi fresh. Hicho ni kitu namba mbili. Kitu namba tatu, unatakiwa kuwa na website ya Dex Screener. Website ya Dex Screener usidownload application. Huwa ina tabia unapoifungua pale kuna ka option ka sijui get up. No, usidownload application.
Website ya DEX Screener ichukue website kama website, huwa kuna option ya add home screen kama unataka uwe unaipata kwa urahisi zaidi, hadi pale, au utakuwa unatumia Google Lifetime kwa unaipata. Umeona? Kwa hiyo ile ni website ambayo ni ya umuhimu zaidi, unatakiwa kuwa nayo. Sasa vitu vitatu hivi, huna haja ya kujaza ma application mengi kwenye simu yako. Vitu vitatu hivyo vinatosha kuanza biashara ya shitcoin trading. Yaani mimi sasa hivi ukininyang'anya mali zangu zote, nitaomba tu mtu aniazime simu. Nita download Phantom Wallet, nita download Dex Screener, nita download na Telegram. Basi. Yaani hizo peke yake basi yani. Na knowledge, nikiwa na knowledge na hivyo vitu basi. Naanza maisha upya na narudisha mali zangu, naanza kurudisha hata mara mbili yake kwa sababu nitaanza na hasira. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatosha kabisa kuanza trading. Phantom Wallet ni application ambayo inatumika kwa ajili ya kuhifadhi pesa zetu pale, lakini pale ndo tutaweka hela, tutatoa hela, tutadeposit pesa kutoka kwa wakala, tutaziweka pale, nimetrade nimepata faida, nitazirudisha pale, balance yangu itasoma pale, ni mkoba wangu wa kuhifadhi hela na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ndo Phantom Wallet, lakini kunazo wallet zingine nyingi, lakini natumia Phantom Wallet maana ndizo best. Sasa unajua kuna kitu ambacho unatakiwa kukifahamu katika trading ya shitcoin. Unapoenda kuanza kuifanya, kwanza unatakiwa kujua wewe umeamua kudili na upande gani. Kama umeamua kwenda kujua kuna network katika crypto. Kuna network inaitwa network ya Solana, kuna network ya BNB, kuna network ya Ethereum, ziko nyingi, sijui Polygon na nini. Sasa mimi kwa kuwa muda wetu ni mfupi, siwezi kuanza kuelezea Solana, BNB na nini, lakini zote zipo na zinafanya kazi. Lakini nakuelezea tu ile ambayo mimi mwenyewe ninaitumia kwa sasa hivi na inafanya vizuri kwa sasa hivi, ambayo ni network ya Solana. Tunaposema network tunamaanisha coin. Coin ni sarafu mama ambaye ana blockchain yake yeye, hategemei mtu mwingine. Tuelewane kwenye hii concept tunayoielezea hapa, ambayo unatakiwa uifahamu kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa coin, kuna kitu kinaitwa token. Coin na token ni nini? Coin na token ni kwamba coin ni sarafu mama, mfano Ethereum ni coin, mfano BNB ni coin, mfano Solana ni coin. Hizi ni sarafu ambazo zinajitegemea, hata ukifungua wallet yako utakuta pale zimeandikwa neno coin. Hazimhitaji mtu mwingine ili ziwe coin. Umeona? Hazimhitaji mtu mwingine ili ziwe nini? Ili ziwe coin. Ni coin kama coin zinajitegemea, hazihitaji kitu kingine chochote. Lakini token ni vitu ambavyo vinazaliwa kutoka katika coin. Yaani zinatengenezwa kwa msaada wa nini? Kwa msaada wa coin. Hapa ndo zinazaliwa token. Kwa hiyo kuna token ambazo zimetengenezwa kwa kuzaliwa kutoka katika Solana, kuna token zimetengenezwa kutoka katika BNB, katika Ethereum na kadhalika. Sasa kwa upande wa kwa sasa hivi soko lilivyo, Solana zinafanya vizuri zaidi. Kama wewe ni mfuatiliaji utakuwa unaona mara nyingi token zinazo trend, zinazopostiwa na watu, zinazotradiwa na watu ni token za Solana. Zaidi hata mimi nimekurecommend kutumia Solana. Sasa katika Solana, ili uweze kufanya trading katika Solana, kitu cha kwanza unatakiwa uwe na Solana hiyo yenyewe. Yaani pesa yako au mtaji wako utaudeposit ukae katika sarafu ya Solana, pale ndio utakapoenda kuweka hela yako, itakaa pale katika Solana. Kwa pesa yako itakapokaa pale katika Solana, pale mtaji wako utakuwa tayari upo katika account. Kwa pale una uwezo kuanza trading kwa kununua shitcoin fulani, maybe kusubiri pande thamani, zinavyopanda thamani ufanyeje uweze kuiuza. Na mimi hapa tutakuwa umenipata vizuri. Kwa kazi ya Phantom ni hivyo, kama pale nitaweka hela, nitafanya trading, nitanunua, iwapo imepanda thamani nitafanyeje? Nitauza. Umeona? Lakini tukija kwenye bado tutoka kwenye Phantom, of course Phantom ina vitu vingi. Kwenye Phantom pia tunaweza tukanunua na kuuza, tunaweza tukadeposit pesa kutoka kwa wakala, lakini tunaweza tuka withdraw na kumtumia wakala ili atupatie cash. Lakini pia tunaweza tukanunua na kuuza shitcoin. Kuna option moja inaitwa swap, ipo pale ndani ya Phantom Wallet, ambapo pale juu utaweka Solana yako ambayo ina mtaji wako, chini utaweka shitcoin. Ile shitcoin ukiwa chini juu Solana ukaswap umenunua. Juu ukiwa muda wa kuuza ni vice versa yake, juu itakaa shitcoin, chini itakaa Solana. Ukiswap ina maana unahamisha kutoka zile sarafu zako zilizopata faida unazipeleka katika Solana. Ukienda katika Solana una uwezo wa kumuuzia wakala muda wowote. Mnauliza how to withdraw, unaweza kumuuzia wakala muda wowote, na mawakala wako wengi. Wengi sana wakala wa crypto. Hata mimi njoni ku direct nenda kwa huyu kwa huyu. Wako wengi ambao kazi zao ni kuweka na kutoa hela. Lakini pia unatakiwa kuwa makini katika hichi kipengele. Kuna mawakala wengine, kumbuka kwa wakala unatakiwa mtumie hela kwanza ndio akutumie crypto. Kwa hiyo sasa hapo watu wengi wanatapeliwa kwa sababu unamtoa wakala ni scam wakala, unamtumia hela, mwisho wa siku anaishia mitini. Na mawakala wanakuja wanakuletea rate nzuri. Si unajua wanajua watu wanatamaa kwamba unakuta anakuletea rate ya iliyopo kwa sababu ni 2500. Anakwambia njoo nikuuzie USDT kwa 2400. Sasa unasema wa huko ananiuzia 3000 nzima. Ah, bwana niende huko. Unakimbilia cheap, wanasema kwa zote cheap is expensive. Kwa unapopata vitu rahisi ndipo unapoumia zaidi. Ni mfano wewe ukitoka hapa ukaenda kununua raba ya 10,000 na mimi nikaenda kununua raba ya 100,000. Wewe unaona mimi nimeharibu hela au nimenunua raba ya thamani. Wewe raba yako ulionunua 10,000 unakaa nayo siku mbili na chanika, kesho unarudi unanunua nyingine, unasema sasa hata ninunue hata at least 30,000 ikae.
Unaivaa wiki ngapi, inanyeshewa mvua inachanika tena, unarudi unanunua nyingine. Mimi bado nadunda na ile ya 100,000. Wewe unarudi unanunua karibia mara 6 labda zingine mpya. Mimi nilinunua mara moja na natubwa nayo miaka 2. Kwa hivyo ndivyo unapofuata rahisi ndio unapoumia sasa zaidi. Turudi darasani. Sasa wakala lazima umtumie, kwa lazima ujue wakala ambao ni nini, ni salama zaidi. Ndio maana nakwambia naweza nikakupatia namba ya wakala, usisite kuniomba, au pia nitaweka namba yake katika group. Ndio atakusaidia kuweka hela kwenye wallet au kutoa hela kwenye wallet yako iwapo umetrade na umeshaweza kupata nini faida. Nimeeleza jinsi ya kununua katika Phantom Wallet. Sasa Telegram kazi yake ni nini? Katika application ya Telegram hapa tunaweza kupata nikisema machimbo ambao watakuwa hawaelewi nitawachanganya. Tunapata community au group ambao tunakutana na traders tofauti tofauti, tunakutana watu tofauti tofauti ambao tunafanya trading, ambao tunashare mle token mbalimbali. Unaona experience yangu mimi baba, nimeikagua token nimeona ni salama, mtu akiwekeza pesa yake panza akatengeneza faida. Kwa katika chimbo ndio sehemu ambapo tunapata connection kama hizo au token ambazo mtu ameziangalia akaona hii token inaweza kufanya vizuri kulingana na experience yake. Kwa hiyo ndo kazi ambayo tunaipata katika nini? Telegram. Kwa kunazo group nyingi, community nyingi, yani kwa ni kama just community, tunakutana na watu, tunakuta kuna magroup mengine kazi yao ni kupost token mbalimbali tu, yani ndo kazi yake na post tu token, kazi yako utaenda kuchukua pale ukafanya trading. Umeona? Sema tunachotakiwa kuwa nacho kingine kikubwa ni knowledge ili kuweza kuchambua, kujua ipi sahihi na ipi maana magroup yapo mengi zaidi. Tena sasa ya free ndo mabaya zaidi. Maana wenyewe tu wana share share scams token, wanakuwekea token ambazo zinafanya vizuri. Yaani vyote wanakuchanganyia humo. Kwa hiyo kazi yako lazima ujue kubainisha. Kwa hiyo usipojua kubainisha utajikuta hii trading unaiona mbaya, maana hutojua kuchambua kwamba kitu sahihi ni hiki na kitu ambacho sio sahihi ni hiki. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu moja. Kwa Telegram itakusaidia kuweza kuaccess vitu kama hivyo, na ndio community za crypto zote zipo huko. Umeona? Sio ukisikia mambo ya signal, chimbo na nini, vyote vinapatikana Telegram. Kwa hiyo uweze kuwepa Telegram. Kitu kingine Dex Screener. Kazi ya Dex Screener ni website ambayo inatusaidia kuweza kukagua token, kuona chati za token, kuweza kujua muda sahihi wa kuingia na muda sahihi wa kutoka, vitu vyote hivyo, analysis za mambo ya machati hayo, kujua sijui token imepanda x ngapi, kujua yani kila tunachojua saikolojia ya trading, course ya KO skills yote unasoma tu Dex Screener. Yaani wewe kwa kuangalia tu token hivyo unakuwa unajua hii token hakuna kazi hapa. Hapa nikiingia ni kupigwa hapa. Hii niachane nayo, kwa hiyo niende kwenye hii. Unakuwa unajua hii token hapa kuna hela. Inavyoiona hii trending yake na nini na nini na nini. Hapa kuna hela. Kwa hiyo ili uweze kupata hiyo experience tu lazima uisome Dex Screener uielewe, itakusaidia kuweza kuzibainisha kwamba sarafu sahihi na sarafu ambayo sahihi sio sahihi ni ipi. Na ni the best zaidi kusoma ujuzi kwa mfano kama KO skills ni kwa kuanzia. Ile kama wewe ni umeshasoma soma course, soma S9 code program, soma S9 code program na S9 code program pro inakusaidia, ina features ambazo ni mpya kwa sasa hivi ambazo zinakufanya ujue kwamba token is safe, ni hizi token zinazo trend. Unajua soko la cryptocurrency linabadilika kila siku. That way mtu aliyejifunza mwezi mmoja nyuma, miezi miwili mbele ni mpya, anahitaji kujifunza tena. Ni kitu ambacho kinanifanya ndio maana mimi huwa najifunza kila siku, kila siku. Mimi kila siku nanunua courses kwa watu tofauti tofauti, nakutana na watu tofauti tofauti, najifunza vitu vipya. Kwa sababu hii biashara, yani si moja ukija kuigundua ambapo utapata mafanikio makubwa katika hii trading. Jifunze kila siku vitu vipya. Kwa sababu gani nakwambia? Kwenye kila siku watu wanaintroduce vitu vipya, kila siku watu wanaanzisha scams token, kila siku scammers wanaanzisha mbinu mpya za kuscam watu. Sasa na unapojifunza unajua okay, kumbe token za aina hii ni token ambazo nikiingia nitapoteza hela yangu. Mwezi uliopita ulijifunza zilikuwa zinatoa hela kweli na ulikuwa unatengeneza hela. Mwezi huu ukitrade unapata loss. Kumbe kuna course fulani inaelekeza kwamba ile sehemu sasa hivi sio sahihi, wameanza kuproduce token scam. Kwa hiyo hama, usije ukaenda tena kufanya trade kule, hamia huku ka trade huku. Hujui, unang'ang'ana na kile ulichonacho ukiamini ndio sahihi kwa muda wote. Kwenye crypto hakuna knowledge yet ya unayo leo ufikirie tu utadumu nayo for lifetime. No. Hata mimi siri ya kufanikiwa kama najifunza kila siku vitu vipya. Yaani kila siku najifunza mbinu mpya. Yaani kila siku sasa hapa mbona zamani hizi zilikuwa zinaenda x10, sasa hivi haziendi. Sasa nitazipata wapi hizo ambazo sasa hivi zinaenda x10? Kwa hapo naanza kuumiza kichwa, nitaingia huku, nitachimbua huku, nitaingia deep huku, nitatafuta group lingine, nitajiuliza tu haiwezekani. Kama crypto hakuna zinazofanya vizuri, mbona naona kuna watu wanatengeneza faida? That way inanifanya niendelee kuchimbua, kuchimbua, kuchimbua. Kwa vitu vipo ila huwezi kuvikuta umewekewa tu sehemu, lazima uvitafute. That way ndio maana nakwambia lazima ujifunze siku na siku. Hakunaga kupoteza katika kuwekeza katika maarifa. Hakunaga, huo ni uwekezaji ambao ni sahihi kabisa. Ni kitu ambacho unajifunza, kinaingia kwenye kichwa chako. Yaani unawekeza, unachukua kitu mtu anaweka kichwani kwako. Kwa sana wewe ulivyofundishwa kusoma na kuandika.
Ina maana kusoma na kuandika, hata kama ulilipia milioni au shilingi ngapi, ile pesa uliyemlipa aishakula ikaisha, ila wewe hadi leo unajua kusoma na kuandika. Kwa ni ujuzi ambao umeingia kichwani kwako na hautokaa utoke for lifetime. Ndio kama trading au vitu vingine unavyojifunza. Ni ujuzi ambao unakufanya, kwa mfano mimi nimekupa sasa hivi ujuzi, wewe mpaka leo hii unajua Phantom ni nini, unajua crypto ni nini. Ni ujuzi ambao wewe hujanilipa chochote na unaweza usinilipe chochote na utabakia kwenye kichwa chako. Hauwezi mtu akaja tena akauondoa. Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo tayari una elimu na awareness ambayo inaweza ikakusaidia leo, kesho na kesho kutwa. Kwa sababu tunavyoenda mbele, siku zinavyozidi kwenda, teknolojia ya cryptocurrency itakuja kuwa ni official, ni teknolojia ambayo ni, yani tuseme ni maisha ya kawaida, yani kwamba wewe utake usitake utaitumia. Yani wewe utake usitake utaitumia, utaitumia sijui katika mambo gani, utaitumia katika kulipia, utaitumia katika nini. Ndio tunakoelekea maisha sasa hivi, kwamba utakuwa tu wewe, yani wewe hela hii huwezi kuikwepa. Yani ukienda huku unaikuta. Ni kama Dubai, yani sehemu mtu anakuambia unataka ulipe kwa malipo gani, ulipe kwa dola, ulipe kwa dirham au ulipe kwa crypto au ulipe sijui kwa kadi. Kwa hiyo yani ni official tu, yani mtu yoyote sehemu yoyote tu anakuambia unataka ulipe kwa njia gani, crypto. Hata akuulize tu hiyo crypto ni nini, anajua kwamba unataka kulipa kwa crypto, atakupa address ya USDT utalipia. Simple. Ila Tanzania mtu ukimwambia crypto, scam, hizi kitapeli. Ni kwa sababu kukosekana kwa knowledge na kuja kujua kwamba hivi vitu vipo hivi na ndio dunia inakoelekea. Kama mataifa makubwa yameshafika huko. So unajua sisi Bongo ni watu ambao tunakuwa nyuma miaka yote. Kwa hiyo na vitu na kwetu vitafikaga tukiwa tushachelewa. Kwa hiyo watu haya wachache ambao tumepata knowledge hatushindwi, yani inanisukuma kushare kwa watu wengine. Hata siku moja, yani maana nasema hata siku moja tu leo itakusaidia wewe kuweza kuelewa. Yani kuweza kuelewa okay, kumbe hiki kitu kipo hivi. Nitakufungua, siwezi kusema eti nitakaa kufundisha for free mwezi mzima na mimi nina mambo yangu ya kufanya, na vitu vyangu vya kufanya. Siwezi kukaa na kufundisha sijui labda mwezi mzima, mwaka mzima. Siwezi kusema nitakuja kula kwenu, nitakuja sijui kwa nini kwenu, hapana. Na mimi pia nina maisha yangu, inabidi nifanye vitu vyangu. Sasa ndivyo jinsi inavyokuwa. Sasa tukirudi katika trading, yani tukirudi kwamba katika trading lazima vitu ambavyo lazima ujifunze. Tunaendelea katika DEX Screener, ni moja ya website ambayo wewe kama wewe ni lazima uielewe vizuri kuitumia, maana DEX Screener ndio kila kitu na kusaidia jinsi ya kuanza kuweza kuzijua token inayofanya vizuri, token inakuwa lazima ujifunze. Na kitu ambacho huwezi kujifunza kwa siku moja au siku mbili ukaweza kuwa umekielewa. Sasa na mimi hapo utakuwa umeweza kunipata kwa hizo application zote, kazi zake na vitu kama hivyo. Siwezi kusema nitaelezea vitu vyote kulingana na muda hautoshi. Zatu inakupa ABCD ya kuweza kujua kwamba hiki kinatumika hivi na hiki kinatumika hivi. Sasa nitaishia hapa, then nitarudi kufanya review ya toka tulipoanzia mpaka tulipofika, then tutakuwa na session ya maswali. Kwa kama kuna sehemu hujaelewa, make sure umeandaa hapo hivi swali lako, maana utakuwa na nafasi ya kuweza kuuliza maswali kuanzia sasa hivi. Kwa nitaanza review toka tulipoanzia mpaka hapa sasa hivi tulipofika. Tumeanza kuizungumzia introduction ya cryptocurrency toka inaanzishwa mpaka hapa ilipofikia. Umeona? Sasa tukatoka hapa tukaangalia, toka mwaka 2012 kuja kutengenezwa Ethereum kwa lengo la kusaidia cryptocurrency nyingine kutengenezwa. Tunaona pia kutokea hapo wanakuja kuanzisha fursa ndani ya crypto. Vitu kama hivyo future trade, staking, vitu kama sijui spot trade, future trade na trading hizi za meme coin pamoja na trading za shitcoins. Umeona? Tunaona pia biashara ya shitcoin ili uianze inabidi uwe na vitu gani? Umeona? Ehe, unabidi uwe na wallet gani? Na of course ni simple kuzifungua. Kwa mfano kama wallet ya Phantom haihitaji hata mtu akuelekeze kuifungua. Kidownload application yake una tena yenyewe siku hizi nadhani automatic inajifungua. Hii issue utakapokuja tu pale utakapotaka labda maybe kuiconnect na bot ndio itakuhitaji uwe na private keys. Zile private keys zinapatikana tu pale kwenye wallet yako, na vitu vya kujifunza tu kujua. Umeona? Then tumekuja tukaangalia pia zinavyotumika hizi kazi za Telegram, kazi za DEX Screener. Lakini concept nyingine ambayo nimesahau kuielezea hapo ni issue ya bot. Na kuna mtu anaweza kuwa na maswali hapa. Maana mara nyingi anaona hata mimi na watu wengine siku hizi wana trade kwa kutumia bot. Of course katika trading ya Solana tumeletewa features moja the best na features nzuri. Yaani miaka ya nyuma tulikuwa hatuwezi tulikuwa tuna trade tu kwa kutumia, kwa mfano kama miaka ya nyuma tulikuwa tuna trade BNB. Kule ulikuwa unatumia zako tu Trust Wallet na PooCoin umemaliza. Huku sasa hivi tumeletewa bot na bot ambayo unaweza ukaiset automatic ikanunua kwenye entry fulani, unaweza ukaiset automatic ikauza kwenye entry fulani, unaweza ukaiset automatic ikawa ina copy trade za mtu. Yaani wewe umelala ina copy kama yule jamaa anaenda katika profit, ni wewe kukuta mzigo tu umeongezeka katika wallet yako. Si umeona? Lakini kubuy unaweza ukaiachia hapo, ukaiachia tu taarifa kwamba fanya 1 2 3, then hiyo token ikifika katika zile point ulizozi direct, itafika pale itanunua, itafika pale itauza. Umeona vitu kama hivyo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinarahisisha katika tena. Hizi bot zote zinapatikana Telegram.
Nitakutajia tu majina yake. Kuna bot inaitwa Mestro bot, kuna bot inaitwa Trojan bot, kuna bot inaitwa Bloom bot. Zipo bot nyingi. Ila hizo ni bot ambazo unaweza kuanza nazo kuzitumia na ni rahisi tu. Utafungua akaunti yako pale, utaiconnect na bot, utakuomba private key, utachukua private key zako pale kwenye Phantom, utaconnect, utaanza kutumia. Japokuwa hii njia sio safe sana kwa siku hizi. Njia nyingine ambayo unaweza kuitumia ni kufungua account pale pale kwenye bot lako. Ukishafungua account unakuwa una trade, una deposit, yani kama vile una send hela katika account ya bot, unaenda kufanya trade, unafanya trade, utakapopata faida una withdraw, unairudisha katika Phantom wallet yako, au kama unataka ku withdraw moja kwa moja kwenda kwa wakala, na kwa wakala zeni hata kupatia cash. Hivyo ndio unavyofanya kuwa safe, na maana wewe hautoweka pale kwenye ile dashboard ya wallet yako, hautoweka zile private key. Private key ndio maneno 12, ndio siri ya account yako. Ukishare haya umepoteza hela yako. Kwa hiyo of course kwenye trading ni mtu yote anaweza kafanya, na siwezi nikakwambia eti ni ngumu au siwezi nikakwambia eti ni nyepesi. Ila ni kitu ambacho ukiwa na knowledge unaweza kusema ni nyepesi, maana utakuwa unajua unachokifanya. Kitu chochote ukishajua unachokifanya huwa sio kigumu. Ukishajua nini nafanya, hakuna ugumu katika hicho kitu. Kwa hiyo ukishajua kama muda sahihi wa kuingia, muda sahihi wa kutoka ni upi, ukishajua sarafu sahihi ni ziko katika staili hii na sarafu ambazo sahihi zipo katika staili hii, ni rahisi kuweza. Kwa sababu unajua uzuri wa trading ya shitcoin ni kwamba huku ni rahisi kukuza mtaji wako ndani ya muda mfupi. Yaani huku unaweza ukawa na dola 1 ukaipandisha mpaka 100 ndani ya dakika 5, dakika 10. Sasa unajiuliza inawezekanaje? Yaani dola 5 mpaka 100. Na maana ningeweka 100,000 ningekuwa na kiasi fulani, ningeweka milioni 1 ningekuwa na kiasi fulani. Ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa sababu gani? Katika trading utofauti wake ni kwamba huku token zinakuwa zina market cap ndogo. Market cap yake ni ndogo, na traders unakuta wakiweka tu dola 1000, 2000 wakitrade mara ngapi, thamani yake ina shoot inaenda juu. Kwa hiyo unajikuta ni kutengeneza faida kubwa ni kitu ambacho ni rahisi sana. Yaani rahisi sana na hakuna limit ya mtaji. Wewe anza na dola 1, anza na dola 100. Sema na shauri mtu ni the best ukaanza na mtaji mkubwa. Fanya vitu serious vinavyoeleweka. Anza na mtaji wa dola 100, dola 1000 ili umenunua token yako imeenda x5. X5 umeweka dola 100 imeenda x5. Una dola 500, una dola 600. Hiyo ni faida inayoeleweka. Kila dola 100 ni almost zaidi ya 200,000. Sasa wewe umeenda kuweka dola 5, dola 1, token imeenda x5. Sasa si bora ungeweka mtaji unaoeleweka, ukipata faida upate pia faida inayoeleweka. Huwezi kuendelea kwa kuweka mtaji kidogo, kwa sababu umeweka dola 1 utapata dola 3. Utaona haitoshi, utatamani uendelee kubakia na ile token zifike hata 15, 20. Mwisho wa siku ile token itashuka bado, yani tamaa, ndio utakuwa una trade kwa tamaa. Kwa hiyo ni vizuri na mtaji mkubwa tu, hata ukiweka dola 100 kwanza utakuwa unakafuatilia. Una dola 100 yangu hii utakuwa nayo serious. Utakuwa unafanya kitu ambacho ni serious. Kwa hiyo utaweka dola 100 utaona hiki, unaona tu hata ukishapata x3 zinakutosha. Ukiona x ngapi zinakutosha. Kwa hiyo unajua hata kama ukipiga kishindo, unapiga kishindo cha maana. Maana huku token huwa zina tabia ya kulipuka. Yaani umeweka ka dola 100 unashangaa pap, wallet inasoma dola 10,000. Mpaka unabaki unajiuliza, yaani ni kweli ninachokiona? Yaani mpaka muda unamsendia wakala, unamwambia wakala nataka kuwithdraw hadi unamtumia. Yaani umeshamtumia hadi zimeenda, unabaki unasubiri atanitumia kweli? Hivi ni kweli? Yaani mpaka una hela unaishika unakuwa bado huamini yani. Yaani ni kweli. Yaani kama kuna trading moja kipindi naanza, napendaga kuirudiaga sana hiyo, maana ile trading I say. Yaani imagine ilikuwa ni mida ya kama ya mchana. Tukawa tunafuatilia fuatilia kipindi hicho token zilikuwa zinapatikana kwenye market cap pale. Tunaingia pale kwenye zile ambazo zinakuwa zinashuka sana. Tunasema kwa sababu kama hizi zinashuka na huwa zina tabia ya kupanda, ngoja tuingie kwenye hizi. Tukachukua token fulani kwa inaitwa Novo, kaichukua kaeka dola, kaeka 10,000 kwa dola kama ngapi kipindi kile, sio 4 sio ngapi zile. Yaani just tunajua tu hapa nitapata zangu dola 20 30. He? Kitu kikaanza hicho. Uzuri zamani kwenye Trust Wallet, hata tu kwenye Trust Wallet mpaka sasa hivi una uwezo wa kubadilisha hela zako zilikuwa zinasoma katika TZ shilling. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeweka wallet yangu pale inasoma katika TZ shilling. Kwa hiyo ikawa inasoma pale nashangaa 200,000, 400,000, ha? 500,000. Mwisho wa siku kitu kinakuja usiku sijui kwa saa ngapi, milioni 3. Can you imagine? Ikaenda inapanda mpaka inakuja kufika milioni 30 kutoka mtaji wa 10,000. Kutoka 10,000 mpaka inafika milioni 30. Kwa hiyo yani just unabaki mwenyewe unapagawa, unasema inawezekanaje yani mtaji kidogo hivi. Siku nyingine tena natoka nifanye kwenda sio baby nini ile. Kipindi hicho nilikuwa nishapiga kishindo kwa hiyo jaribu jaribu nikasema hiki ngoja nijaribu kuweka hata dola 100. Anakuja kufungua wallet yangu hivi siamini. Kilichokuwa nagusa ni kupiga tu. Yaani wewe yani utoke unaona kabisa kwamba hapa sasa hivi ni kuingia, ikifikaga hapa ni pa kutoka. Kesho tena unajua itashuka mpaka hapa, unaweka zako dola 100, ikifika hapo unatoa zako dola 7,000, dola 1000 ngapi.
Ikashuka tena hivyo, yani token hivyo. Siku hizi ni tofauti. Siku hizi inabidi utrade tu token moja, ikishapanda kuchukua faida unahamia kwenye nyingine. Zipo ambazo unaweza ukastay nazo, kudumu nazo, yani kutrade leo tena kesho kushuka. Zipo ila zinakuwa ni chache chache sana, alafu zinakuwa zinatoa faida ndogo, sio kama miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo kwenye trading huku kuna hela, hilo ni kuhakikishia kuna hela nyingi, ila uwe na knowledge, lakini pia uwe mvumilivu siku zote katika biashara yoyote. Unaweza ukapata mafanikio ya haraka, lakini ukachoma. Kwa mfano mimi kuna wanafunzi naanza kumfundisha leo, analipia kabisa, ameingia VIP, naanza kummentor, namfundisha hapa, inabidi ufanye hivi. Kitu ambacho namfundisha, unamfundisha na huyu, unamfundisha na huyu. Huyu tumeanza leo, baada ya siku mbili ananitumia screenshot yake, kaka account imefika milioni 2, kaka leo nimetengeneza faida 1 2 3. Hapo huwa nashaga mnaona. Ila kuna mwingine imekatika wiki kabisa, bado yani bado, yani akamwambia mimi bado sielewi, bado sijapata, yani hivyo. Kwa hiyo unajua yani katika kitu chochote kuna watu sijui ni bahati au ni nini, lakini ninachoamini huwa kila kitu kinahitaji consistency, kwamba unaweza kupata mafanikio hapo hapo fast au yakachelewa. Umeona, yani vyote hivyo vipo. Lakini pia katika biashara yoyote kuna faida na hasara. Sio kasema sikusema kuhusu hasara, niliongelea faida tu. No, hakuna biashara ambayo eti wewe ukiingia ni unapiga tu unapiga tu. No, hasara zipo, mimi nazipata, mtu mwingine anazipata, zipo na hazikwepeki hata una knowledge kiasi gani. Tunachokulinganisha tu, unapokuwa unafanya trading, faida zinatakiwa ziwe kubwa na hasara ziwe nini? Ziwe ndogo. Kwa hiyo hasara hazikwepeki. Kwa mimi kama naweza nikatengeneza milioni 3 kwa siku au milioni 1 kwa siku au 50,000 kwa siku au 100,000 kwa siku, basi nikipata hasara hiyo 20,000, au katika milioni 1 yangu nikipata hasara iwe 100,000 au 200,000. Kwa hiyo ina maana hata kama nimepata hasara sio ni chochote bado, maana faida yangu inakuwa bado ni nini? Bado ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo vitu vyote hivyo vipo. Sasa na mimi hapo ushapata concept. Siwezi kuelezea kila kitu, maana muda wetu pia nipo nje ya muda na muda unakimbia, na muda wa maswali, na of course after maswali tutaweza kumaliza darasa letu, si ndio? Sasa naamini mtakuwa mmeweza kujiandaa kwa ajili ya maswali. Sasa hivi nataka nianze kusikiliza maswali kwa dakika. Sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 4 dakika 17, si ndio? Nataka tu na nusu hapo tu tumemaliza. Kwa hiyo dakika kama 10 za maswali, then nitakuwa na maneno ya kufunga hapo. Kwa hiyo sasa naruhusu hapa mic kwa watu wachache ili waweze kuuliza maswali. Then ukipata nafasi ya kuwasha mic yako kuuliza swali, make sure unaenda direct kwenye swali lako. Usianze kaka unakusikia, unajua nenda direct kuuliza swali lako, au kama tu ni ushauri, au kama sio unataka tu kuongea, ongea ni kile kitu direct ili kuepusha muda, lakini jitahidi uongee kwa sekunde chache ili kuachia nafasi na watu wengine ambao wanataka kuzungumza. Kwa hiyo kama una swali, na mimi ni mic sasa.
Hapo sasa lazima mic. Hapo unaambia waliochukua linki status wasubiri. Walio yaani watenganishe. Ambia natumia simu mbili, waliochukua linki status
Hamna, unajua nini? Wafungulie tu, wafungulie grupu la kwanza,
hapo. Ah.
afu lingine baki umelifunga.
Sasa wapi?
Kama mic yako ipo on, unaweza kauliza swali then nikakujibu faster faster, maana muda wetu unazidi kukimbia. Karibuni kwa wenye maswali. Kama mic yako ipo on, washa mic, ulize swali.
Shawafungulia naona hata hawaongei.
Leo kama mnanipata, washa emoji. Muda wetu unazidi kukimbia.
Hawa hawaulizi. Niwafungulia hapo.
Endelea kuwapa sekunde chache.
Karibuni kama una swali uweze kuuliza. Nibakiza dakika chache. Karibuni. Yes.
Hello.
Yes, nakusikia.
Ombi langu ni kwamba ikikupendeza, kutokana na changamoto ya network, ikikupendeza pale, mimi nimesikia Phantom Wallet, Telegram, kitu cha tatu, almost network kama ilikuwa inasumbua sumbua, nikasema ikikupendeza kule kwenye grupu la WhatsApp utuelezee, utuandikie tu vile vitu vitatu na baadhi ya vitu ulivyovieleza kuhusiana na ndani ya Telegram, ikiwa ni pamoja na grupu za community na zile bots. Asante.
Sawa, asante. Hakuna shida. Karibu mtu mwingine.
Na experience kidogo kwenye hizo Descreener, Maestro Bot, Phantom na kila kitu, na nishajaribu kutrade. Sana sana mimi huwa napata hasara. Kwa swali langu lilikuwa ni kwamba naomba tueleze kidogo kwamba unapotuma signal papo ndio signal umeituma, kama unaweza kutusummarize hatua zipi ambazo tunatakiwa tufanye mpaka kupata faida. Kwa mfano labda tunatakiwa tuanzie screener, tuangalie nini, tufuate Maestro Bot, alafu tufuate labda kwenye Phantom au tufuate chart tuiangalie vipi, namna gani ya kujua tu kwa haraka kwamba hii signal na trend au hii signal ngoja niiache. Asante.
Sawa, swali zuri. Naomba nijibu kwanza swali la huyo. Sasa
Asante. Mimi kitu ambacho nauliza ni kwamba vipi kama wale ongeza na msaidie pia
naamini upo tayari kwenye signal. Jamani, naomba nijibu swali moja. Mtu mmoja akiuliza swali, tukiondoka sitomjibu.
kutumia nini ya moja kwa moja au sio kutumia ICM?
Naomba tusikilizane, nijibu swali kwanza la mmoja mmoja. Aliyeuliza swali kwanza nimjibu. Sasa kama upo kwenye group la signal, it means kwamba kuna madarasa pia ya jinsi ya kutumia. Nachoweza kukushauri utaniface direct ili nikuelekeze. Lakini kuna unapopata signal naamini kuna madarasa yanaelekeza vizuri sana jinsi ya kuitumia, jinsi ya kufanya. Kama kuna live tumezifanya juzi, VIP mbili za mwisho nimeelezea jinsi ambavyo unachukua signal yako mpaka unaenda kuanza kuifanyia trading. Kwa hiyo naamini wewe jibu lako lipo kabisa special, nitakusendia I mean hizo video. Naamini upo kwenye group la signal. Aliyekuwa anauliza swali sasa hivi nimkaribishe. Yule wa kwanza upo ameuliza kuhusiana na nani na kwamba ni share majina yake, sawa? Majina yake utayapata. Naomba aliyekuwa anauliza swali sasa hivi aendelee.
Swali
Yes, nakusikia, karibu.
sasa hivi watu psychology unajuaje kama muda huu sasa ndio muda sahihi wa kuingia katika trade yangu vizuri niweze na faida? Sasa huwa na hofu basi sio kusema sana na walaji wakati unaweza kukuta labda umejaa lakini kubwa na kujifunza na vitu vingi kupitia pale basi kabisa.
Nimekusikia sikia kwa shida lakini nimesikia tu psychology, psychology. Sijajua swali lako sababu limejikita sasa kwenye nini?
Yaani swali langu ni kwamba
Umepotea, sikusikii. Sikusikii. Swali lako jaribu kulitype hata WhatsApp pale tu nitakujibu. Maana sijajua kama itakuwa inawezekana kwa upande wako kuna
Labda nikiwa najaribu kufikiria swali lingine, nimefikiria hapa kwamba kwa mfano nimeamua kuanza na dola 100 kama mtaji wangu wa kwanza, unashauri kwa kila signal au kwa kila token ninavyokuwa nanunua nitumie angalau asilimia ngapi ya mtaji wangu kwa kila moja, kama labda dola 10 10 au dola 5 5, dola ngapi ngapi?
ndio. At least kwa sababu unakuwa na trade kutoka ni tofauti tofauti. At least mtaji wako ugawanyisha hata mara 10 au kama unaweza kugawanyisha mara 20, ila mara 10 nadhani ni sawa. Mara 10 kwenda maana utakuwa na trade kwa dola 10 10. Ila kama unaanza kabisa, bora uanze hata kwa dola 5 5, yani kila token trade kwa dola 5 dola 5. Lakini hakikisha unafanya trade zako, kuna ujuzi mmoja ninakuelekeza kwamba unakuwa unaangalia maendeleo kwamba sasa hivi nimeanza na $5 nimetrade token tatu vipi? Je, na gain au na lose? If na lose wapi nakosea? Unaona? Lakini the best anza kwanza toka $5 hivyo.
Na swali, mi kiongozi, swali langu ni kwamba hapo nimesha kutrade mara ya kwanza nimetrade, lakini ilikuwa imeshafika profit mpaka ya Solana 1, Solana 1.2, nikashindwa kuitoa kwa sababu ya kulikuwa na baadhi ya vitu pale inaandikwa sijui bribery fee, sijui priority, sijui ni vitu gani vile ilikuwa setting yake, kama nimeifanya setting vibaya mambo ya fee. Sasa nauliza, yani zile fees zinakuwaje, inatakiwa ni set vipi ili niweze kutoa order mapema, kwa sababu ile siku nilikuwa nimepiga profit kubwa, lakini kitu ambacho nilishindwa kuitoa ile order mapema kutokana na zile fee.
Hapo mjaze, mwambie ulipiga hela nyingi sana, lakini wewe ndio hauna elimu.
Sasa sijui naziseti vipi.
Se pole pole sana, pole sana. Solana moja ni kiasi kikubwa. Solana moja ni almost zaidi ya 600,000. Sasa hivi Solana sipo kwenye dola ngapi? Na maana kwamba umetengeneza kiasi kikubwa, ila knowledge ndio kwa changamoto. Sasa bwana, kuna issue ya fee ni changamoto ya watu wengi. Wanashindwa kujua kwamba unapokuwa unafanya trading unatakiwa kuwa unabakiza pesa katika Solana iwepo kiasi kidogo tu kwa ajili ya makato. Lakini kitu kingine kuna setting. Kwa mfano kama unatumia bot ya Trojan, kuna setting ambazo inabidi uzifanye, ubadilishe nani, I mean nani yako setting yako ikae kwenye fast, isikae kwenye Trojan. Unafanya setting zako vizuri, unapunguza makato. Na maana kama ulikuwa kwenye transaction moja unakata $2, inakusaidia unaweza kuwa unakata makato kidogo. Kwa kwenye upande wa bot ni issue ya setting. Kwenye upande wa wallet kama una trade manual ni uwe tu na balance inabakia kwenye Solana ya kwa ajili ya makato. Hata kama una token yako imebakia kiasi kikubwa, kama utakuwa hujabakiza Solana kiasi kwa ajili ya transaction, utatengeneza bilioni 1 yako kuitoa huiwezi, kwa sababu una kwa bado wa usiku wa saa 8 huko umepiga, kwa sababu token zinatemaga hela huu usiku. Haya, unamtafuta wakala karara. Kwa hiyo ndio maana nasisitizaga sana watu darasani, zingatia yani kwenye wallet yako pasipo na kauka Solana hata za $2, $1 kwa ajili ya kukusaidia transaction zile ambazo zimepanda ghafla token uweze kuwithdraw. Na mimi hapo umenipata. Karibu mtu mwingine mwenye swali.
Pia samahani, nataka nijue gharama kuingia kwenye group lako la VIP kwa ajili ya signal zile ambazo unazitumaga labda watu kupata profit nini, gharama za kuingia kwenye group lako la signal.
Hapo sasa ina depend na umeingia wakati gani. Kuna kipindi kunakuwa kuna offer, kuna kipindi kunakuwa hakuna offer. Kwa hiyo maybe nikitoa offer unaweza kuwa unapata kujoin kwa 500,000. Kama hakuna offer ni milioni 1 ambayo inakuwa ni almost miezi miwili unakuwa una access signal. Simshauri mtu kuingia kukaa kwa muda mfupi, kwa sababu unajua kwenye trading kuna muda trading inakuwa tamu kweli kweli, yani ni profit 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 profit. Kuna muda soko linapoa. Sasa ukiingia wiki moja wiki mbili, ikifika soko likapoa, kuna wakati ambao ndo muda wako, kwa utajikuta utaona kwamba mbona mimi hazifanyi kazi kwangu au mbona nini? Kumbe ni hali ni trading tu. Kuna misimu inakuwa ni ya hela, yani unateleza, yani kama una mtaji wako mzuri, unakuwa tu unaweka zako Solana moja, unapiga zako Solana mbili. Sasa yani unakuwa unafanya kitu ambacho unakijua. Yani unajua ukishajua trading ni raha sana. Unakuwa unafanya kitu ambacho unakijua, yani imagine furaha ambayo kwanza hakuna pesa tamu. Mimi sidhani duniani kama kuna pesa tamu kama ya trading. Hebu imagine tu, yani wewe umechukua $100 yako umeweka kwenye shitcoin fulani. After target zako zilikuwa tu hata upate tu hata tu $50. Alafu mara papo una refresh hivyo wallet yako unakuta $1,200. Yaani ni pesa ambayo umeipata just ni normal, yani tu umeweka hela, yani una feel, yani kwanza unajisikia raha. Yani raha kwanza unajisikia raha. Yaani umeipata ni simple, yani sio kama umehangaika hangaika, umezozana na mtu. Yaani just kwa amani na hela yako umepata simple. Yaani sidhani kama kuna hela tamu kama ya trading. Yaani umetrade hivyo mpige hela yako. Ah, see. Yaani unapata feeling moja, yani unajisikia raha sana. Simple and clear. Kwa hiyo ni hivyo tu mkuu.
Habari kiongozi,
Nzuri.
nilikuwa naulizaje hapa,
Ndio.
mfano kwa sisi ambayo tumeingia kwenye,
Hapo mwishoni sauti imepotea kidogo. Nasema kwamba
nasemaje?
ndio.
Sisi mfano kama mimi yani nimeingia kwenye hili darasa la VIP kwa siku, lakini bado ndio mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye swala la kwa
Umesema unapitia video zipi? Na maana upo tayari kwenye group langu au unapitia video zipi za YouTube au video gani?
Nipo tayari kwenye group lako, yaani ndio kwanza nimepita yani bado kwenye zile group ambazo kuna zile video ambazo huwa trade watu wengine, nimesha trade watu wengine.
Sasa kama ndo kwanza umeingia, si umepewa maelekezo au unavyomaanisha kusaidiaje kivipi?
Sasa mimi ndio napita zile kujifunza kwamba jinsi ya kufungua Phantom. Ile Phantom wallet nimeshaifungua tayari.
Ndio.
Spinner ninayo tayari. Changamoto ambayo naipata mimi ni kwamba kwenye kufungua akaunti ile ya bot kwenye Telegram ile pale ndio inashinda ile.
Yaani hiyo ni simple sana na video yake ipo. Tukimaliza tu darasa ni check, nitakudirect kwamba hiyo video ni ipi. Lakini pia tutakuwa na session ya live ambapo huwa tunarudia tena yani. Tuna trade live. Kwa hiyo hapo utapata nafasi ya kuuliza swali na nitakuelekeza ni jinsi gani unatakiwa ufanye. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo.
Mimi nashukuru sana, Mungu akubariki sana kiongozi.
Sawa sawa, asante. Karibu mtu mwingine mwenye swali, tumebakiza dakika, oh my god, dakika zimeenda kuzimeisha.
Tafadhali.
Kwa hiyo naomba maswali mawili ya mwisho haraka haraka.
Maswali mfano, yani tuko kwa sisi ambao tumeajiriwa, tuko ofisi tunafanya kazi asubuhi mpaka labda jioni, siku nyingine mpaka usiku. Kwa sisi tunaweza tukatrade vipi? Trade ni kitu ambacho tunaweza tukatafuta muda tukachukua alafu tukaiacha ikaendelea tuje kuangalia baadaye, au huwa inahitaji mtu awe kwenye screen muda wote anafuatilia anafuatilia anafuatilia, kiasi kwamba sisi kwa watu ambao tumekuwa tunakuwa busy, labda tufanye tu usiku kwa usiku au inakuwa?
Usiku ndo muda soko linakuwa lipo vizuri. Yaani mimi kwenye trading nadhani kama mtu anaweza akawa eti na sababu ya kwamba sina muda. Muda una, yaani kuna option nyingi. Kwani ukiwa unafanya copy trade. Sema sasa ukiwaga ipo hivi, kama una muda ni lazima uwe na hela pia. Yaani kama una muda lazima uwe na hela. Ambapo utabidi maybe utafute access ya copy trade au access ya signal. Yaani mtu unajua signal mtu anabidi aingie yeye akakutafutie token, akakutafutie muda wa kuingia, akakutafutie muda wa kutoka, afanye research yeye, then wewe yaani kama vile akutafunie. Sasa mtu akikurahisishia kitu it means ametumia gharama, ametumia muda, ametumia nini. That why itakubidi tu kuanza ku access, kutafuta hela ukavi access hivyo vitu. Lakini kama una muda ndo uhitaji kulipia chochote. Wewe kafe na YouTube, kafe na ChatGPT, kafe sijui na nini, kajifunza huko Google, nenda kafanya trading, uhitaji msaada wa mtu yoyote. Kwa hiyo wewe unaweza ku access hivyo vitu, vitakusaidia kwa sababu vitakuwa vinakurahisishia kutohangaika kuanza kujifunza mambo ya saikolojia ya chart na nini. Wewe utaweza kwa mtu uki access signal unaweza kutrade ukipata ule muda wako sasa huo wa usiku. Kwa mfano kama mimi group langu la signal ni masaa 24. Kwa hiyo ukipata ule muda wako wa usiku huo huo una trade zako muda huo huo, kesho unaendelea na mambo yako mengine. Umeona? Kwa hiyo kuna hizo option ambazo pia ni the best sana kwako.
Aha, okay. Kwa swala la usiku, kwa mfano umekuwa ukituma signal labda kwa siku hiyo, labda kwa siku nzima, unatuma signal, unatuma signal, unatuma signal, alafu ikafika saa usiku, labda kama labda sasa hivi ndo nimetoka nyumbani, labda nimefika nyumbani tuna muda saa kusema nakala trade zile signal ambazo nimekuwa nikituma wewe chukua mchana mzima usiku mpaka usiku, au inabidi niangalie kuanzia sasa hivi ndio nilikuwa nazituma kuanzia sasa hivi ndio nizichukue hizo.
Hapo mwishoni ndo sijakupata vizuri. Umesema kwamba utabidi
Yaani nasema kwamba kwa mfano sisi tuko kwenye grupu la signal, umekuwa ukituma signal kwa siku hiyo kuanzia asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku. Mimi ambapo nina nafasi ya kutrade usiku, je, naweza nikaziangalia zile signal ambazo umekuwa unazituma siku nzima, au inabidi tu nianzie kuanzia pale huo ndo naweza kutrade, naweza kuangalia signal ambazo nilikuwa nazituma kwa kuanzia muda huo kuendelea, au ikifika mchana ikifika mchana mchana ipite.
Unaanzia hapo huo huo muda, unaanzia, nishakuelewa. Nishakuelewa. Unaanzia huo huo muda ambapo unakuwa una muda zinazoshoa muda huo. Unajua token sisi tunadili na token mpya. Kwa sababu ukichukua ile tumo asubuhi na kusaidia nini? Na maana hiyo ishatoa hadi na faida. Yaani utashaenda zaka hata x5 x6. Kwa hiyo unataka kudili na zile ambazo zinatuma muda huo huo ambao ndio unakuwa upo live.
Sawa sawa sawa.
Yes. Swali la mwisho, swali, maoni, muda tu ushaisha mpaka sasa hivi. Nataka nifunge tu darasa hapa sasa hivi. Kwa mwenye swali, mwenye maoni, karibu.
Boss.
Karibuni.
Kaka,
Yes.
eti mfano kama mimi ndo naanza kwenye kutrade, yani natakiwa ni yani huwa mnatumia application gani au website gani?
Wewe haukuwepo toka mwanzo wa darasa, kwa hiyo utasikiza recorded ya darasa, tushakizungumzia hicho kitu.
Naam.
Nasema utasikiza recorded ya darasa, tushajifunza hicho kitu.
Ah, sawa sawa, asante.
Huku maswali yameisha, sasa nifunge, si ndio?
Mwalimu, samahani, naomba niulize
Yes.
hivi kwenye ile group lako la siku natakiwa nilipie shilingi ngapi hapa?
Ni swali ambalo nahisi limerudiwa pia. Kwa na wewe sijajua kama na wewe haukuwepo. Wewe kama ukuwepo utasikiliza recorded. Kwa sababu imegawanyika katika session tofauti tofauti, inategemea na wewe umekutana ni kipindi gani, yani aidha ni kipindi cha ofa au hakuna ofa yoyote. Nimeshajibu hilo swali.
Nasikia vizuri kwamba
Pia nataka maswali, yani swali ambalo halijaulizwa. Yaani tusiharibu muda kujibu swali ambalo nimeshalijibu tena narudi tena kulijibu. Nataka nijibu swali ambalo halijaulizwa. Kama mtu umeuliza swali lishaulizwa, utasikiza recorded, utapata majibu ya swali lako. Nataka maswali ambayo hayajaulizwa na nataka watu ambao hawajauliza waulize, na wenyewe wapate nafasi ya kuuliza.
Halo,
Yes, karibu.
mkuu. Halo, halo,
Uliza swali na kusikia.
halo.
Uliza swali mkuu.
Sasa kwa sisi ambao ndo tumeanza kabisa ndo mara ya kwanza, sisi kuna utaratibu gani ili tuendeleze tulipoishia leo? Maana kuna watu ambao ndo tumeingia leo ndo tumeisikia hizi taarifa, sasa tupate utaratibu ili tuwe na mwendelezo zaidi.
Nimeshauri kitu kimoja kwamba teknolojia ya cryptocurrency ni pana. Bado darasa hili linakusaidia kupata mwanga wa kuweza kuanza, lakini zipo sehemu nyingi sana ambazo unaweza ukajifunza. Siku hizi tuna nini AI, siku hizi tuna ChatGPT, siku hizi tuna YouTube, siku hizi tuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kuanza kujifunza. Kama YouTube kuna kila kitu, kama uko ChatGPT unaweza ukaiuliza maswali, sijui shitcoin jinsi ya yaani kila kitu ukauliza na ikakusaidia wewe kuweza kuanza. Uwe tu na muda. Uwe tu na muda. Unapoamua kujifunza au kufuatilia binafsi inabidi uwe na muda. Kama una muda, lipa mentors wakufundishe, waache mambo yao, wakae chini waanze kukufundisha. Una way nyingine tofauti na hiyo. Yaani wewe kama una muda, kahangaike na YouTube, kahangaika na Google, hangaika na nini. Hata mimi nimejifunzia huko. Ehe. Lakini kama unahitaji njia rahisi zaidi au unahitaji urahisi, lazima ulipe watu, waache mambo yao, wakae chini waanze kukutrain, waanze kukufundisha, waanze kuambia pita hapa, acha hiki, fanya hiki ili ufanikiwe hapa kwa haraka. Kwa hiyo ndio njia inakuwa shortcut kwako. Kwa sababu sehemu ambayo ungepita ukaweka hela ukakuta haipo, yani ukaichoma ukapoteza, yeye atakwambia usipite huku, pita huku, kwenda kurahisishia zaidi kufika. Kwa hiyo njia ni mbili. Njia ya upite njia ndefu au upite njia ya short. Yaani ni wewe kulingana na jinsi uwezo wako au na upande uliochagua wewe kupita. Ila tunachotaka kujua ni utafute kwanza knowledge before hujaanza kufanya trade. Usitade kwa miemko. Sasa unaona Mr. Shitcoin sio amepata faida, basi naona unasema mimi nikajaribu tu kuweka nitapata. No. Sijaamka nikapata faida. Niko system almost miaka 3, nimeanzia huko, nimepitia huko, nimeumia, nimefanya nini, nimekosea, nimepoteza hela, that why ikafika sehemu fulani. Kwa hata wewe huwezi tu kuamka leo ukafika. Lazima utabidi uwe na consistency. Haya mpaka ufanikiwe, maybe una consistency ya miaka 3, mwaka mmoja. Ukipata sasa mtu akakumentor akakusimamia, ndio unapunguza sasa ile distance. Unaweza kujifunza kwa miezi kadhaa, mwezi mmoja, wiki kadhaa, ukawa umepata concept na umeanza kutengeneza faida yako. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa. Maana mafanikio huwa lazima yawe na kimchakato hapo katikati, aidha cha gharama au cha muda mrefu. Wewe ndio utachagua unapita njia gani.
Haya, asante.
Sawa, swali lingine la mwisho.
Labda la mwisho, kama utaniruhusu, kama unaweza uka summarize kidogo kuhusiana na copy trading. Naona umeitaja pale kama moja ya option ya kwa watu ambao wanakosa muda. Kama pia unaweza ukaisummarize kidogo kama ushawahi kuifanya. Tushapitia kidogo ukaniambia ni swala la wallet ya matrader wengine, lakini hatukuingia hatukuongelea kiundani, just in a summary kumalizia, kama unaweza ukatupa hiyo nani, labda itatusaidia kwa wengine ambao tunakosa muda au kidogo tunakuwa tunachelewa kuelewa, angalau inaweza kutusaidia ikawa rahisi zaidi. Asante.
Hiyo lazima kuiaccess, unakuta traders wengine wanauza hizo nani zao. Wanauza hizo address zao yani. Kwa sababu kumbuka yeye anafanya trading, anakagua na nini. Sasa ukakopi wallet yake for nothing au simple hawezi akakupa. Kwa hiyo wanakuwa wanauza hizo, au watu wengine wana track wallet za watu tofauti tofauti.
Ili na wewe wakupe hiyo huduma wanauza. Yaani kwa vitu vyote vipo. Vyote vipo, lakini unaweza ukavi access. Kwa mfano kuna course ya kuweza kujua namna ya kufanya ya kutrack ya address watu tofauti tofauti. Hiyo hata mimi huwa naifundisha pia kuweza kuscan na ukajua kwamba ukapitia address watu wengi wengi ukaanza kujua address ya huyu ipo labda asilimia, kuna bot inafanya hiyo kazi ya kuscan. Ipo asilimia labda 50 au ina hii asilimia 90 au asilimia 90, huyu anafanya vizuri, anatengeneza faida. Kuna copy wallet, hata mimi nimeona anafanya copy trade pia. Kuna wallet za watu wengine. Kwa hiyo ni vitu tu vya kujifunza. Hata YouTube pia wameelekeza kitu mambo ya copy trade hapo pia YouTube nimeona kuna video nyingi tu zinaelekeza hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu uweze kusema tunakosa mwanga wapi pa kuanzia.
Ah, sawa, asante sana.
Sawa, sasa na mimi nifunge maana yes.
Mwisho hapa.
Yes.
So shitcoin, so unaweza kuwekeza for how long? Yani ukitumia muda mwingi sana, labda masaa 8 au siku 2, au unaweza kuwekeza shitcoin hata wiki 2.
Sasa ikitokea hivyo hiyo token sasa na yenyewe imekuwa ni meme coin. So shit kwa maana shitcoin mara nyingi zenyewe zinioga ni unawekeza kwa muda mfupi, unatengeneza faida yako. Then ya kwa hauwezi kuwa nayo kwa muda mrefu. Mara nyingi yani zinafanyaga matukio yake tena ndani ya masaa, dakika. Kwa hizo wiki mbili ni nyingi. I say muda wetu umeisha sana, naomba ni wafungie mic, then niongee maneno ya mwisho tufunge darasa. Na hii darasa letu la mwisho, sio kama tutakuwa tuna session nyingine tena, hapana. Tutakuwa na session nyingine yoyote.
Okay, lakini
Yes.
Nimeshafunga mic.
Okay. Sawa, sasa niwapongeze kwanza watu wote kwa kuweza kupata nafasi ya kuhudhuria darasa letu. Naamini mmejifunza, mmeweza kuelewa biashara hii ipoje na mtu anawezaje akaanza, anawezaje akafanya. Ukweli ni kwamba huwezi kuelewa kwa siku moja kila kitu. Zati wewe hata sasa hivi tukisema tuanze kuuliza maswali tukafika asubuhi bado unauliza maswali, umeona? Yaani jinsi tumejifunza muda wote, muda mrefu, lakini bado mtu anahitaji kujua, umeona? Kwa hiyo bado unahitaji kujifunza zaidi na zaidi na zaidi ili uweze kujua. Katika sababu teknolojia hii ni pana, inahitaji uendelee kujifunza na kujifunza na kujifunza. Lakini mimi nawapongeza mpaka hapa kwa sababu tayari umeshaanza kupata ABCD ya kujua kwamba wapi inabidi nianzie, nini inabidi nifanye, wallet gani inatakiwa. Kwa hiyo unakijua kitu ambacho ni sahihi. Kwa sababu changamoto iliyopo kubwa, mtu anamdirect mtu sehemu ambayo sio sahihi. Mwisho wa siku akiweka hela yake anapoteza, akiweka hela yake anajua ameweka katika scams, sijui platform crypto ni vitu kama hela yako lazima itakuwa Binance, itakuwa kwenye wallet, itakuwa kwenye nini. Haiwi kwa mtu wala haiwi kwenye ki website fulani ambacho kinaitwa Bitcoin au ki website ambacho sio kinaitwa shitcoin. Si ki website no. Hata mimi ninapokufundisha sikufundisha tu uje uchukue hela yako uje uweke kwenye website ambayo inaitwa Mr Shitcoin, no. Mimi mwenyewe nafanya trading ya crypto, hizo wallet sio kama ni za kwangu, hizo Phantom sio za kwangu, teknolojia sio ya kwangu. That way mimi ni fursa kwangu ambayo na trade na nipatia hela, kwa sababu teknolojia ya shitcoin ni kubwa, token zinatengenezwa kila siku, siwezi kuzitrade zote nikachukua faida zote peke yangu. That why nina share. Natamani hizi faida ambazo nazionaga zinapotea tu, yani ambazo ningemshirikisha mtu akajua jinsi ya kutrade token fulani, yeye angetengeneza na mimi ningetengeneza hela, kwa sababu kwenye hizi crypto ni nyingi zinauzwa kila siku mpya. Mimi sasa kusema tunazitrade zote, yani mimi binafsi hasa nazitrade zote, yani nishataka kukuelekeza wewe introduction kwamba pita huku pita huku, au ukaweza kama fursa fulani ya hela fanya hivi nao ukanufaike pia. Na yani moyo wangu unaniwashaga sana, yani nikiona kuna fursa fulani alafu siwezi kuifanya yote peke yangu. Ingekuwa kwa mfano ni kitu ambacho naweza kugombania peke yangu, nikazitrade zote peke yangu, nikachukua faida zote peke yangu, nisinge share. Nisinge share, ningechukua tu zile zote peke yangu. Lakini kwa kuwa naona hata kama nikisema ning'ang'anie siwezi kutrade token zote, lakini nikishare na wewe unapata nafasi ya wewe pia kuweza kufanyaje, kwenda ukatrade na ukachukua hiyo faida. Kwa hiyo ni vizuri pia mkajifunza zaidi na zaidi na zaidi. Sasa kuna watu walikuwa wameomba pia, nimeona na wameniandikia message nimeona. Sasa kuna session ambayo nilikuwa ninaenda kuifanya wiki ijayo, maana kuanzia Jumatatu, I mean nitakuwa free kuanzia Jumapili, Jumatatu kuendelea. Sasa kuna darasa ambalo lilikuwa linaanza Jumapili, nilikuwa nimeomba tuanze Jumatatu lakini ratiba zangu zimerudi Jumapili. Kwa hiyo naweza nikaanza Jumatatu. Na darasa hili lilikuwa ni darasa la VIP ambapo tunaenda kuanza kujifunza from introduction, jinsi kwa sababu course lazima iwe ni kwa muda mrefu kidogo. So darasa hili itaenda mpaka wiki mbili.
Japokuwa tutakuwa na wiki moja ya kujifunza hapo kwa session za live live, mwisho wa siku tuta trade, nitawaacha hapo watu wafanye mazoezi huku naendelea kuwasimamia. Mwisho wa siku sasa tutaanza kutaka kila mtu nianze kuona maendeleo yake, yani faida. Of course waga inakuwa ni wiki mpaka siku 3. Kuna watu wengine wanatengeneza faida ndani ya siku 3. Inawezekana kwa sababu nishawahi kufanya research hicho kitu na kikaenda vizuri. Sasa tulianza Jumapili. Sasa kwa watakao kuwa wanahitaji, hii sio kwa watu wote. Kwa watakao kuwa wanahitaji na wenyewe pia wa join katika hili darasa, nimeona pia na nyie ni share na nyie, ni share na nyie hii ni wape na nyie hii offer. Maana nilikuwa nimeitoa kwenye group la watu wachache tu. Sasa nikaona kwa kuwa na nyie tumeanza introduction, mmepata ABC na tayari nimeshawapa mwanga, nisiwache hapa. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji ni wenyewe mpate nafasi ya kuweza kujoin kwa wale pekee ambao watakuwa wanahitaji. So darasa hili linakuwa linahusisha vitu gani? Hapa tutaenda kujifunza from introduction, jinsi trading ya shitcoin inavyofanyika kwa vitendo. Hapa tutaiona Trust Wallet, I mean tutaiona Phantom Wallet, jinsi mtu anavyo create account, jinsi anavyoifanyia account zake setting ikawa ni salama, kuepusha mtu kuweza kudetect account yake na kuhack pesa zake au akapoteza account yake au akapoteza pesa. Hapo hizo kesi mmekuwa mmezisikia, mtu kwenye wallet yake anashangaa tu pesa zake zinapotea. So ni setting ambazo ukizifanya unakuwa umehatarisha account yako. Sasa tuliosheka account yetu safe, tutajifunza jinsi ya kudeposit, kuweka na kutoa, umeona, pesa. Baada ya hapo tutajifunza jinsi ya kufanya trading kwa kutumia bot. Kwa sababu kwenye Phantom ni ngumu na ni rahisi. Zote ni njia ambazo pia huwa nazifundisha. Lakini hapa tunaenda kujifunza kwenye jinsi ya kutrade kwa kutumia bot, na tutatumia bot la Trojan pamoja na Maestro bot. Hayo ni maboti mawili ambayo tutayatumia. Mimi sana sana natumia Maestro bot kwa sababu kwangu naona ni rahisi zaidi. Lakini watu wengine wanaona Trojan ni rahisi zaidi. Kwa hiyo mimi mtu anamfundisha yote, yeye ataamua atumie bot gani katika kulifanyia trading. Kwa hiyo nitakuelekeza jinsi ya kulifanyia trading, kufanya zile setting, kufungua account, kuweka hela, kutoa hela, jinsi unavyonunua shitcoin, jinsi unavyofanyia setting, shitcoin buy automatic entry fund, use automatic entry fund. Hata kama umezima simu yako itaweza yenyewe kununua, haitokuhitaji tena wewe uhangaike. Umeona? Lakini pia nitaenda kuelekeza jinsi ya kuzielewa wallet kwa ajili ya copy trading, si ndio? Kwamba sasa hapa mtu atakuwa na uwezo, I mean nitashare hiyo link for free. Mtu atakuwa na uwezo katika ile group, mtu atakuwa na uwezo wa kuchukua ile link akaenda kuanza kutrack address za watu tofauti tofauti mpaka aweze kupata address za watu ambao ni successful trade kwenye upande wa ili aweze kucopy wallet zao. Kwa hiyo itamsaidia hata kama hana simu, amelala, yuko busy na shughuli zake, atakuwa na uwezo wa kucopy address za watu wengine na akawa anaendelea kutengeneza nini? Kutengeneza faida. Kumbuka unapokopi wallet ya mtu, faida atakayokuwa anatengeneza na utakuwa anatengeneza. Kitokea kipata hasara na utapata hasara pia. Kwa hiyo ndio maana huwa anafundisha jinsi ya kugundua zile wallet ambazo zinafanya vizuri kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini kitu kingine tunataka kujifunza, tunataka kujifunza kozi ya KO Skills pamoja na S9 Code Program. Lakini pia tutajifunza kozi ya VIP Blueprint. Sasa hii ni kozi mpya ambayo hii imejikita kwenye kumtengeneza mtu mpaka kuhakikisha sasa kwa mwezi anakuwa na target fulani ya faida ambayo anaitengeneza. Yaani kama sasa target wetu tunaweka labda kwa mfano kwa mwezi tunataka tufunge maybe na milioni 5 au tunataka tufunge maybe na milioni 2, tunahakikisha mpaka hii target inakamilika ndani ya mwezi kulingana na vile vitu ambavyo nitakuelekeza. Sasa hii ni kozi mpya ambayo sasa mimi inanibidi mtu huyu nife naye. Yaani nihakikishe wewe nimekwambia fanya kitu mfano, usipofanya tunagombana, kwa sababu ninachokitaka ni upate matokeo. Kwa hiyo utaweza kupata access pia, kwa ni kozi mpya nilifanyia testing ikatoa matokeo. That's why nimekuja kuirudia kwa mara ya pili kwamba sasa nataka nimsimamie mtu, twende na target. Wewe unafanya shughuli yako unalipwa laki ngapi kwa wiki? Utawezaje kuendelea? Lazima kipato chako at least huwa unatengeneza milioni 5 kuendelea. At least ndio unaweza kufanya vitu vinavyoeleweka. At least miezi miwili, miezi mitatu unaweza na wewe ukaachieve, ukaishi pazuri, ukanunua gari, ukanunua nini. So milioni 5 ni kiasi kikubwa. Na maana milioni 5 miezi mitatu una uwezo wa kununua gari. Unaweza kununua hata crown yako nzuri tu, ukaanza zako taratibu, unaweza ukaishi nyumbani zako nzuri tu, unaweza ukaanza kununua kiwanja chako kizuri tu. Umeona? Kwa hiyo sasa tunataka tu hii target ndio kitu ambacho nimeamua nikianzisha sasa hivi. Sasa nimsimamie mtu kama mimi naweza, kwa nini asiwezi? Yaani kwa nini? Kwa nini wewe usiwezi? Yaani kama mimi nimeweza, kwa nini wewe usiwezi? Kwa hiyo ina maana nikikupa chochote nilicho nacho, naamini na wewe utaweza pia kutengeneza nini? Faida sana. Sasa hivi sio kutengeneza tu faida, sasa hivi tunaenda na target. Kwamba tunataka tufunge na milioni 5 kwa wiki, tunataka uje na mtaji huu, tutapambana huo mtaji wako kwenye wallet yako, tuanze kukusimamia mpaka ufikishe target hii. Hii ndio maana ya halisi ya VIP Blueprint. Ni program mpya kwa sababu yani ikishindikana kwenye signal, yani ikishindikana kama nakupa signal una trade au ufikii faida, tutahamia kwenye copy. Yani hakikisha kila njia umefanya mpaka umefikia zile target zote ambazo tulikuwa tumeziweka. Lakini kitu kingine utasoma hiyo KO Skills, utaielewa vizuri.
Kwa sababu itakusaidia kuweza kujua saikolojia ya chart, kuweza kujua muda sahihi wa kuingia, muda sahihi wa kutoka, kuweza kuangalia token ndani ya sekunde kadhaa, kujua kwamba token hii inafanya vizuri na token hii haifanyi vizuri. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kujua okay, kumbe nikiwa na trade nikiangalia token za aina hii hizi ni zenye hela, au nikiangalia token za aina hii hizi siwezi kutengeneza hela. Kwa hiyo saikolojia ya market hapa ndo naenda kufa na mtu kumuelewesha aweze kuelewa saikolojia ya market, ajue token ambazo zinatengeneza faida ziko katika staili hii na token ambazo zinatengeneza faida ziko katika staili hii. Lakini nitatoa bonus kwa watu kuweza kukaa kwenye group langu la Signal kwa muda wa mwezi mmoja, kwa watu ambao watajoin katika hii program. Kumbuka sasa program kwa ajili ya Signal ni program nyingine kabisa ya kumtrain mtu kuweza kukamilisha hizi malengo ambayo tumeyaweka. Lakini nitampa mtu kukaa kwenye huduma yangu ya Signal, yeye ana mtaji wake anataka tu aupandishe ni yeye, lakini nampa nafasi bonus ya kukaa kwenye group langu la Signal kwa mwezi mmoja. Hapa ata access Signal kwa masaa 24, Signal ambazo katika 100% zaidi ya 70% mpaka 80% zinafanya vizuri. Kama kuna kipindi inafika mpaka 90%. Ripoti yake pia huwa ipo na share. Na unaonyesha kama token zako, token kipindi nazishare na nakuonesha after. Kwa hiyo sasa kama mimi ni token nimeishare hapa, wewe upo kwenye group, nimekuambia hizi ni signal ambazo nimezituma mimi, nimeshazipitia, nimeona zinafanya vizuri, nimekuwekea signal hapo. Baada ya muda fulani nimekuletea feedback yake imefanya vizuri. Haya basi ukuona na hiyo ya pili ukuona. Ina maana kesho kesho kutwa ukishaelewa trading, nimeshakusomesha na course, umekuja kufanya kusomea zile signal ukashindwa kupata faida. Wewe rudi sasa kwa mababu zako, ukaiambie mizimu yako sasa ambapo ulikosea, iende ikakusamee, urudi ufanye trading upya. Yaani ikishindikana hapo sasa wewe inabidi urudi kwenye mizimu yako mkaombe upya. Unajua kuna sehemu ulikosea, yani kuna sehemu ulikosea. Maana haiwezekani. Mimi naamini kila mtu ameumbwa ili afanikiwe. Kwanza Mungu wetu ni Mungu anataka watu wawe matajiri. Sasa wewe Mungu ni mtu anataka tuwe na mali, atupa dhahabu, yaani anataka tuwe na mali. Sasa wewe kwa nini usiwe na mali? Kwa mali ni kitu ambacho mtu yoyote anatakiwa kufanyaje? Kuwa nacho. Yaani mali ni kitu ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho. Mafanikio ni mtu yoyote anatakiwa kuwa na nini? Kuwa na mafanikio. Sasa maana yangu ni kwamba unaweza na wewe ukatengeneza nini? Faida. Hasa katika programu hii special ni kwa ajili ya kusimamia mtu kufikisha target fulani kwa mwezi. Kwa hapa mimi ni kazi yangu ni kukusimamia mpaka tunafikia target. Kumbuka nitakupa nafasi ya kukaa kwenye group langu la simu, lakini nitakupa mentorship ya almost muda wa miezi 3. So ningesema wiki moja haitotosha, nikisema wiki mbili hazitotosha, japokuwa wiki mbili ndo tutazitumia kumaliza mentorship, lakini nitaendelea kukusimamia kwa muda wa miezi 3. Nihakikishe nakaa chini yako na hakikisha kama sehemu kwa sababu unajua binadamu tuna maisha yetu, si ndio? Kesho kesho kutwa umeumwa hautaendelea na darasa. Alafu labda upo kwa wiki mbili au mwezi mmoja hautokutosha. Sasa nimeweka miezi 3. Na if ikitokea katikati umepata changamoto yoyote, una safari, una mgonjwa, upo busy, wewe utanipa tu taarifa, mimi nitakwambia wewe muda wote utakapokuwa tayari utakuja, tutaanza darasa upya pale pale tulipokuwa tumeishia. Kwa hiyo utapata changamoto, utakuwa na wasiwasi, mimi kwa mfano nikijoin sasa hivi niko mbali au sina muda. Kumbuka kwamba wewe hata kama ukijoin sasa hivi unataka usome mwezi wa 12, nitakufundisha mwezi ule ule ambao utakuwa na nafasi, kwa sababu mimi nataka hao watakao kuwa wameingia humu wote niwasimamie waweze kupata matokeo. Sasa tunaelekea mwisho wa mwaka, na mimi target yangu ninatamani kufikia mwisho wa mwaka au mwezi wa 12 watu wote tuweze kuwa tuna at least mafanikio fulani katika hii trading. Na lengo langu moja, nataka mwezi wa 12 watu niweze kusafiri nao at least. Tunafanya safari hata tour za kuja Dubai kwa pamoja. Kwa hiyo mwezi wa 12 natamani niwe na timu ya watu ambao nitakuja nao. Inawezekana mmoja wapo atoke hapa, yani katika watu ambao nitawasimamia hapa, mmoja wapo awe ni mmoja ambaye atatoka katika hii timu ambayo tunaweza kuanza sasa hivi ya kufikisha haya malengo. Kwa hiyo naamini mwezi wa 12 tutakuwa na kitu ambacho ni so amazing sana. Yaani natamani katika timu ambayo kuitengeneza mwezi wa 12 tuwe na watu ambao tutasafiri nao pamoja, tuweze kufika nao, tuje tu Dubai. Yaani just hata kama umepata kidogo, hicho hicho njoo nacho, utajifunza vitu vipya. Mkaa bure sio kama namtembea bure, utajifunza, utakutana na watu wapya, utakutana na fursa mpya, yani connect. Ukijoin katika, kwa mfano mimi naenda kuna mikutano ya watu tofauti tofauti. Ukijoin kwenye mikutano ya watu tofauti tofauti, nikutana na wazungu, ni utakajifunza fursa tofauti. Connection ndo kila kitu. Utajifunza fursa tofauti, lazima ufanikiwe. Kwani usifanikiwe? Mafanikio ni watu, connect na watu, lazima ufanikiwe. Sasa programu hii haitakuwa for free. Programu hii tunaweka, nitaweka kikomo cha, nitaweka, I mean, nitaweka kiasi cha kulipia ili nichuje watu, sio kila mtu aweze kupata nafasi ya kujoin. Nichuje watu mpaka watu serious, kwa sababu wewe mpaka umetoa hela yako kulipia kitu fulani, it means una uhitaji nacho na unataka kikupe matokeo. Sasa wewe inaweka chujio, inaweka kiasi hapo ili kuchuja watu, isiwe for free. Kwa for free hata mimi pia sitakuwa serious kuwasimamia, so na mimi nitaona si bwana niendelee na mambo yangu. Sasa wewe inaweka kiasi hapa kwa ajili ya kufanya watu wawe serious na kufanya sio kila mtu yote ajoin.
Na siku zote vitu vya bure huwa havithaminiki, si ndio? Zote darasa hili ni bure, lakini wamejoin watu wangapi? Vitu vya bure havinaga thamani. Kwa hiyo ukilipia pesa yako katika kitu utakuwa serious nacho na lazima kitakupa matokeo. So mimi hata hivyo katika experience yangu sija kuona kama mtu alipata matokeo kitu cha bure. Lazima kitu chochote uhaso katika hicho kitu, uumie, uteseke katika hicho kitu, uingie mfukoni. Maumivu ni kutoa hela yako mfukoni ukalipia kitu. Hayo ndo maumivu. Sasa hayo maumivu ukiyapata, hata mimi nikija huko nikakukimbiza mchaka mchaka, lazima tufike pale ambapo tunataka tufike. Kwa hiyo sasa hizi kawaida nilipanga gharama zake iwe ni shilingi milioni 2 kuweza kuaccess hii program. Kwa sababu kama kwa mwezi tuna target hiyo ya milioni 5 na kuendelea. Kwa hiyo nikiangalia gharama zake ni milioni 2, nikasema hii itakuwa ni sawa kabisa kwa mtu yoyote ambaye anataka kujoin katika hii program. Kwa sababu kumbuka target tuliyoiweka, wewe ukiamua kwanza na mtaji wa juu, ina maana unaenda nje, unaweza wa kuifanya ikawa x2, yaani labda milioni 5 ikawa milioni 10. Sasa chochote kinawezekana. Sasa nilisema iwe milioni 2, lakini nikaona nitakuwa kuna watu kidogo watashindwa ku avoid na wanatamani na wenyewe pia wafikie nini? Wafikie hayo malengo au wafikie mafanikio. Zitakuwa ni kiasi kikubwa. Nikawaza nipunguze mpaka 900,000. 900,000 inakuwa inatosha kabisa. Tuna 900,000 ni pesa, sio pesa ndogo. Unaweza kusema unaongea kwa sababu kwako ni labda ni ndogo. 900,000 sio pesa ndogo, ni pesa kubwa sana. Hata milioni 2 ni pesa kubwa sana. Lakini kuwa na mindset ya kitajiri. Usiangalie 900,000, usiangalie milioni 2. Angalia unaenda kuvalue nini, unaenda kujifunza nini, kinakupa nini. Maskini nikimletea simu hii nikamwambia hii hapa simu naiuza milioni 100, atakataa. Ila tajiri ataniuliza hivi, kuna nini kimo ndani mpaka unaiuza milioni 100? Natamani nijue hicho kilichomo ndani. Atalipia kwa sababu anajua mtu hawezi akauza milioni 1 kitu ambacho ndani hakina thamani zaidi. That's why ndio mindset tunatakiwa kuwa nayo kama unatamani kuwa na mafanikio. Siku zote kitu cheap ndio expensive, lakini kitu ambacho ni expensive, kitu ambacho ni cha gharama ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa matokeo ambayo ni mazuri na ndio kitu ambacho ni kizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo 900,000 pia ninafikiria kwa sababu kuna watu hawana kazi, hawalipi hicho kiasi kwa mwezi, akisema akitafute maybe hata ni miezi mingi. Sasa naika nitapunguza niweke kiasi ambacho mtu yoyote ambaye anahitaji mafanikio ataweza kukiavoid. Kwa hiyo naamini nikishusha hapo mpaka 700,000, siwezi kushusha zaidi ya hapo, itakuwa ina sio nahitaji watu wachache, sitaki kila mtu ajoin. Yani kabisa nia yangu natamani wote tulio hapa wasije wote, sitaki kabisa waje wote, kwa sababu wote sitaweza kuwa mentor wote, sitaweza kuwasimamia wote, hawataweza kupata matokeo wote. Kwa hiyo ndio maana naweka kiasi kikubwa ili nichuje nipate watu wachache tu ambao najua kama mtu ameweza kulipia 700,000, kwanza atakuwa na uwezo wa kuwa na mtaji kuanzia 500,000 kwenda mbele, atakuwa na uwezo wa mtaji wake ukiwa mkubwa, it means ni rahisi pia hata kufikisha yale malengo. Sasa nikisema 100,000, ina maana mtu mwenye 20,000 atataka ajoin, mwenye 10,000 atataka ajoin. Sasa wewe una 10,000 alafu unataka tufunge target kwa mwezi milioni 5, kitu ambacho hakiwezekani. That way inaweka limit kulingana na target ambayo tunaiwaza kuifikia. That way ndio nimeweka. Maana nataka wale watu ambao najua huyu hata kama atakuwa na uwezo wa ku avoid hichi kiasi kulipia kama ada ya hii program, atakuwa pia ana uwezo pia wa kuwa na mtaji. Na mtaji na ambao na target at least mtu asiwe na chini ya 200,000 kwenda mbele kwa ajili ya mtaji tu, ili tuweze kukamilisha hilo lengo kwa mwezi. Hayo ndo malengo yangu. Sasa bado moyo wangu unanisukuma kupunguza zaidi, lakini 700,000 naamini ni pesa ambayo ni halali kabisa. Ni na kitu ambacho moyo wangu unazidi kunisukuma niwapunguzie zaidi. I mean, kwa sababu naelewa nimepitia maisha magumu, nimepitia mimi nimekulia kwa shangazi yangu, wanaofahamu historia yangu wanafahamu. Mimi nilikuwa ninaogesha mbwa. Yaani ilikuwa ikifika asubuhi saa 10 kwanza inabidi uamke. Na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa najifunzaga mambo ya crypto haya. Saa 10 inabidi uamke. Ukiamka saa 10 usafishe nje, mbwa ukiwafungulia usiku wana tabia unakuta wamekunya nje, wamekunya kwenye paving. Wakiamka wenyewe asubuhi wanatakiwa nje usiku wasikute uchafu. Kwa hiyo uamke saa 10, kulala unachelewa, unalala maybe saa 6 au saa 7 au saa 8. Na hapo uko unahangaika unajifunza haya mambo, kwa hiyo inabidi ukeshe mpaka usiku hata saa 10 upo live. Ila ikifika saa 10, saa 11 uamke, usafishe nje, utuwarushe mbwa kwenye banda, uwaogeshe. Haya, asubuhi umeamka unatumwa uende dukani, umletee vitu mtoto. Kwa hiyo nimekuwa kwenye maisha ambayo yani maisha unajua maisha kukaa kwa ndugu yanavyokuwa. Umeona? Huna ule uhuru wa kusema nataka hiki nitakipata na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuwa kwenye maisha ambayo ninaelewa jinsi ambavyo ugumu pesa kuipata. Nimekuwa kwenye maisha ambayo naweza nikamaliza wiki nzima sijashika hata shilingi 10,000. Kwa hiyo ninaamini maisha yalivyo. Lakini sasa tunapotaka kufikia malengo, ili uweze kupata hela pia lazima uwe na hela. Ningeweza kufanya hata iwe for free, lakini ili upate hela lazima uwe na hela. Hicho ni kitu ambacho huwezi kukikwepa. Utahitajika uwe na mtaji.
Naweka limit hivi kwa sababu kama wewe una mtaji pia hata siwezi kukusaidia, maana mtaji utahitajika katika kufanyia nini? Katika kufanyia trading. That way naweka limit hii. Sasa kwa kuwa nimenaelewa maisha jinsi yalivyo, ugumu wa maisha, basi napunguza mpaka mwisho kabisa pesa ndogo ambayo tunaenda kufikia target kubwa, mwisho kabisa itakuwa ni 499,000. Kwa hiyo kama unaona unaweza kuwa na 499,000 na unahitaji hii program, wewe niandikie tu neno program sasa hivi katika WhatsApp yangu 0744088857, namba yangu ya WhatsApp. Niandikie neno program sasa hivi, kwa sababu nafasi ambazo naenda kuzitoa, mtashangaa. Yaani nataka nafasi chache kwa sababu nahitaji watu wachache, na naamini watakuja wao wachache, hawatakuja wengi. Kwa hiyo kwa 499,000 utaweza kwenda ku access hii program kwanza kufikisha haya malengo yetu ambayo nimeyaweka, na nimerecommend kwamba mtaji at least andaa 200,000, 500,000 kuendelea. Kumbuka tunaenda kwenye malengo ya kutengeneza kiasi kikubwa. Na hiyo lakini unaweza ukaanza na laki, unaweza kuanza na 50,000, ni wewe. So utaweka kwenye account yako, lakini ninachotaka tufikie hiyo target. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo nimevisema uta access KO Skills kwa 499,000, uta access signal, utajifunza jinsi ya kufanya copy trade katika wallet za watu tofauti tofauti. Utajoin katika programu yangu ya VIP Blueprint, ambapo hapa naenda kukuhakikisha na kusimamia mpaka unafikia malengo ambayo tunakuwa tumeyaweka. Kwa hiyo vitu vyote hivi unaweza kuviaccess katika hiyo program kwa 499,000. Kumbuka vitu vyote hivi utaviaccess, lakini itakuwa ni ndani ya miezi mitatu. Sasa kama ndani ya miezi mitatu utakuwa hujapata matokeo, mimi kwa upande wangu nitakuwa nimenyoosha mkono, na kama nitakuwa nimekuelekeza kila nilichokuelekeza umekifanya na hakijakupa matokeo, sitoshindwa kuchukua 499,000, nitachukua 400,000 ambayo sana 500,000, nitakurudishia hela yako, kwa sababu wewe sasa huko hapa kufai, yani mafanikio yako hayapo huko. Kwa hiyo bila kuuliza maswali nitakurudishia hela yako. Ndani ya miezi mitatu nimekusimamia hujapata matokeo. Kwa jinsi hii program ambayo nimefanyia testing na imetoa matokeo ikashindikana kwako kwa miezi mitatu na kwa kila kitu ambacho nimekuelekeza, I say wewe utatuma namba yako haraka nikurudishie pesa yako, kwa sababu mimi ninaamini pesa inapatikana kwa ugumu na nataka unapolipia ikakupe matokeo. Nachotaka ukilipia ikakupe matokeo. Kwa hiyo kama unataka kujoin, niandikie neno program sasa hivi kuja WhatsApp, nitakupa namba, utafanya malipo, utajoin kwenye group sasa hivi. Nafasi ni 5 tu. Shazo nataka nafasi 10, si 15. Leo nafasi ni 5. Watu hawa, yaani watu watano wa kishindo ambao naamini hata hawa nikisimama nao nikapambana nao, wanne au watatu, mwezi wa 12 sishindwe kuja nao tena Dubai. Yaani sishindwe kwa niwapa matokeo mazuri nikaja nao Dubai, yani sidhani kama inawezekana. Kwa hiyo nahitaji watu watano, yaani watu watano tu. Watu watano tu, niandikieni neno program. Hakikisha una hicho kiasi sasa hivi, kwa sababu hizo nafasi tano zinaisha tu sasa hivi. Angalia kuna watu hapa hapa kwanza nilipo usipojua, kuna live hizi mbili. Nimefungua email hizi mbili. Kuna group lingine lina watu almost wako 97, kuna lingine I think sioni vizuri kwa sababu simu iko pembeni. Kwa hiyo hawa watu wote kumbuka wanasikia hii offer, na nahitaji watu watano. Kwa hiyo naamini tu hapa mpaka sasa hivi nikimaliza session nitakuta watu watano wameandika hiyo neno program. Kwa hiyo sasa ni nafasi yako ni sasa hivi, andika program, hakikisha unacho kiasi, kwa sababu usiku huu naamini hizo nafasi zitaisha. Of course group nishalifungua, kwa hiyo utajoin sasa hivi na tunaenda kuanza program yetu bila kupoteza muda. Kumbuka ukijoin leo kuna maelekezo ambayo nitakupatia kuanza kuyapitia leo leo. Kwa mfano KO Skills pamoja na S9 Code program unaenda kuzianza leo leo bila kupoteza muda. Utabaki unasubiri hizo program zingine ambazo nimeahidi kuzitoa. Lakini pia nitatoa bonus bure kabisa ya kitabu cha Shitcoin Trading. Utapata nafasi ya kukisoma wakati huu unasubiri darasa letu ambayo tutaenda kuanza siku ya Jumapili. Kwa kama unahitaji hii program, niandikie neno program, gharama yake ni 499,000 na haipungui hata 100 kwa sababu ni bonus, ni ofa ya mwisho ambayo nimeitoa kuhakikisha kila mtu ambaye anahitaji kufanikiwa anaweza kuitoa. Kwa nafasi ni 5, naamini muda wote kuanzia sasa hivi zitakuwa zimeisha. Niandike neno program na naamini hao watu ambao watakuwa wamejoin katika hiyo program nitaweza kuwasimamia na nitaweza kupata matokeo. Natakia muwe na wakati mwema. Kwa wale watu ambao tumeanza nao from introduction, mtakuwa mmeweza kuelewa namna ya kuanza mpaka kutengeneza faida. Niwapongeza watu kwa pamoja na watakie muwe na usiku mwema. Shitcoin mchezo. Niandikie sasa hivi neno program jamani. Watu ninahitaji watu watano tu, mniandikie neno program sasa hivi na nitawadi katika group na tutaweza kuanza. Shitcoin can change your life. Kama tulichojifunza sasa hivi, usiache kukifanyia kazi kwa sababu kitakusaidia hata kama hujajoin huko, kitakusaidia pia kuweza kuanza. Kwa hiyo niwatakie muwe na wakati mwema.